Empêché.
Na tuliweza kumzuiza.
Là commence encore votre dénomination.
Pale njo kwenye unaanza dhehebu yako.
Il a dit, ne l'en empêchez pas.
Alisema Msimuzuize.
Amen.
Amen.
Soyez un avec lui.
Muwe mmoja naye.
C'est tout.
Basi.
Unissez-vous.
Mujiunge pamoja.
S'il ne veut pas s'unir,
Kama hawapendi kujiunganisha,
ne l'en empêchez pas.
Msiwazuize.
Allez de l'avant.
Muendelee mbele.
C'est ainsi qu'il faut faire.
Ni hivi ndio unapasha kufanya.
Oh non.
Ah, Ni kanisa moja mumuji moja.
Assemblez-moi dans une ville. Assemblez-moi à Munumbi.
Kanisa moja Munumbi.
Où est ton problème? Où est prêcher?
Shida yako ni wapi?
Le reste, achia Mungu.
Wewe hubiri, vingine uviachie Mungu, ibindi ubirekere Imana.
Inakuwa ndio vita ya kila siku. Oh.
Ikaba ariyo ntambara buri munsi.
L'année prochaine, si j'ai tena tutatia ku convention, une assemblée dans une ville.
Mwaka iliyopita tena turashire convention itorero rimwe mu karere.
Année 2028, une assemblée dans une ville.
Muri bibiri na makumyabiri n'umunani itorero rimwe mu karere.
Mais où est ton problème?
Ikibazo cyawe ni ikihe?
Hamuna vingine vya kufanya?
Nta bindi byo mufite byo gukora?
Hamuna vingine vya kusema?
Nta bindi byo kuvuga biri hose?
Problème iko fasi ingine.
Ingorane iri ahandi hantu.
Donc déjà ile tunaamini ya kwamba dans une ville, dans une cité ça comme Numbi, Shanje, sijui wapi, une assemblée.
Kuvuga ngo icyo ngicyo twizera ko mu karere kamwe, mu kadugudu kano k'Inumbi, ni Shanje cyangwa se n'ahandi, habaho itorero rimwe kandi turabyizera, ariko ntabwo twizera ku bw'inyubako.
Tunaamini vile. Mais hatuamini juu ya mabâtiment. Non. Problème ile ine assemblée tutabiona mu hii collaboration tu.
Ikibazo ayo itorero rimwe turabireba hano mu bufatanyirize hamwe, gukorana hamwe.
Mu prédication yenye inaitwa Des marques de Christ.
Mu mahubiri yenyewe inaitwa matrasi
Des marques de Christ.
aho ibimenyetso bya Kristo biri.
Alihubiri hayo pale Jeffersonville siku 25 mwezi wa tano mwaka wa 1955 ama makumi tano, 59 ama 59.
Yayibwirije Jeffersonville tariki 25 z'ukwa gatanu muri 90, 55 na n'icyenda, 59.
Des marques de Christ.
Ibimenyetso bya Kristo
Prêché à Jeffersonville le 25 mai 1959.
byabwirijwe Jeffersonville tariki 25 z'ukwa gatanu muri mirongo itanu n'icyenda.
Nous allons lire des paragraphes 61 à 63.
Turasoma umurongo wa 51 kugeza 53.
Mais de nos jours, nous voulons croire que nous sommes différents.
Leo tuko naamini kama tuko tofauti,
Comme cela rejoint peu sa prière quand il pria.
kama vile wamoja wanasema maombi yao wanapoomba
Hii wazo yetu ya kusema sio tuko tofauti, hatuko sawa bengine.
turatandukanye, none tumeze nk'abandi.
Ile wazo haikutanani na maombi ya Yesu.
Ntabwo ibyo bitekerezo bihuye n'amasengesho Yesu yasenze
Wakati aliomba ile yenye tulisoma ku Yohane sura ya makumi mbili, plutôt 17 mstari ya 21.
17, ntabwo bimeze nk'uko Yesu yabisomye muri Yohana 17:21.
Yeye anapenda tukue pamoja.
Yesu akeneye ko tuba umwe, ariko abantu twe dukeneye ko dutandukana, tugira itandukaniro, tutamera nk'abandi.
Mais sisi tunapenda tutengane. Tukue différents. En ceci, tous connaîtront que nous sommes ses disciples si nous avons de l'amour les uns pour les autres.
Na kwa hili watu wote watajua kama tuko wanafunzi wake, kama tukiwa na upendo wa moja zidi ya wengine.
Ile ndio ilikuwa ombi ya Jésus.
Iryo ndio ryari isengesho rya Yesu.
Paragraphe 62.
Muri umurongo wa mirongo itandatu na kabiri.
Mais plutôt que cela, nous luttons les uns contre les autres.
Ariko rero kinyume ile tunapigana wamoja kwa wengine.
Leo tunapigana pamoja dhidi ya wengine.
None bamwe turwanya abandi.
Numbi inapigana,
Numbi ikarwana ngo ariyo igaragara, ngo igaragara ko iruta Kibumba.
ayo njoo ionekane. Inashinda Chebumba. Chebumba inapigana, ayo njoo ionekane.
Kibumba na yo ikarwana ngo ariyo igaragara, ko igaragara isumba Kalungu.
Inashinda Kalungu. Kalungu inapigana, ayo njoo ionekane.
Kalungu na yo ikarwana kugira ngo ariyo igaragara ko isumba Murambi.
Inashinda Murambi. Murambi inapigana, yeye ndio mkubwa, inashinda Sanje.
Murambi na yo ikarwana kugira ngo niyo ibe bakuru ngo isumba Shanje.
Jardin d'enfants.
Ubwo ni mutere ry'abana
Tuko mu jardin d'enfants.
pale, ni mu kiwanja ya watoto.
Est-ce que ile ndio tatuingiza mu enlèvement?
Ibyo ni byo bizatwinjiza muzamurwa?
Hapana, bien aimé.
Oya bakundwa, turekane n'ibyo ngibyo.
Tuachane na bili. C'est comme tulisemaka la fois passée.
Sa vile tulisema wakati iliyopita, baba wa imani
Père de la foi.
Manotion yenye haiko hata mu Bible na ku message Branham haya isemaka
Vitu vyenye haviko mu Biblia na kuujumbe Branham abisemaka ndetse na Frank ntabwo arabivuga.
na Frank haya isemaka. Si tunaenda iramasser wapi?
Sinzi iyo tujya kubitoragura.
Père de la foi.
Baba wa imani, nilianza kanisa yangu, ngo nije watangije iri torero nararigokeye, ni wowe warigokeye, wababarijwe iryo torero, ni itorero ryawe, ariko ntabwo ari irya Yesu.
Nilifonder église yangu. Mimi ndio nilianza église, nilitesekea. Ah, wewe ndio ulitesekea. Okay, ni église yako. Mais haiko ya Jésus.
Noneho
Jésus alitesekea yake na wewe ulitesekea yako.
Yesu yababarijwe itorero rye, nawe wababarijwe iryawe.
Ile langage tunaitoshaka wapi?
Iyo mvugo tuyikura hehe?
Mtu alishatesekea église yake.
Umuntu yaruhiye itorero rye,
Mtu alianza église yake, alishaitesekea.
umuntu yatangiye itorero rye, yararibabarijwe, yarariruhiye, maze ubundi wundi akaza agakenera kurifata.
Njo mtu mwingine anakuya anatafuta kuikamata. Bien aimé,
Mukundwa,
unaweza igombania na magharibi, Mungu anakuchukua.
warwanira iryo torero nimugoroba Imana ikagucura,
Unakiachia ule mwenyewe ulikuwa unasema nilishatesekea, njoo ule anataka ikamata. Anaikamata.
ukarisigira wa wundi waruwajaga uravuga ngo narariruhiye none agiye kurifata, akaba ari we ugishigiye akakiyobora.
Haiko yako.
Ntabwo ari itorero ryawe, itorero ntabwo ari iryacu,
Église haiko yetu. Na sisi tuko membre ya église.
natwe turi abagize ubumwe muri iryo torero.
Église ni ya Jésus Christ.
Itorero ni irya Yesu Kristo.
Tutoshe kwanza ile mawazo hii.
Izo ntekerezo zimeze utyo tuzite.
Sio kama bilitoka wapi, kama ni kwa polygame, kama ni wapi ilitokaka sijui.
Ibyo niba byaravuye ku bapoligame, abarongora benshi, niba byaravuye hehe, bishake kuri Branham, bishake kuri Frank.
Tafuta kwa Branham. Tafuta kwa Frank. Ukiipata shindilia hayo.
Nubibona basi noneho ubibone, ubihereze intsinzi, ubishyire mu burebure.
Uishindilie kabisa. Na useme frère Sabune.
Uvuga uti mwene data Sabuni, ibyo wavugaga namaze kubibona kuri Frank na Branham, ngibi hano.
Mbona wenyewe ulikuwa unasema niishaipata ndio hii. Mais kama ni mawazo yako tu.
Ariko niba ari intekerezo zawe gusa, natangije itorero ryanje.
Nilianja kanisa langu. Ah, Branham alisema quelque part.
Branham yavuze ahantu runaka, uwatangije itorero rye, kisha
Mwenye alianja kanisa yake kisha il cherche un favori. Eh, frère Branham alisema il cherche un favori.
anatafuta mwenye anapendelea, akaba ariyo bashiraho ngaho.
Banakuya kumutia pale. Vous pensez que kuanza kanisa
Munawaza kama kuanza kanisa, muzi ko mutekereza ko gutangira itorero bikugize umukozi uko watangije itorero.
inakufanya ministre? Mungu aliachaga église kumkuna ba ministre.
Imana yasigiye itorero abakozi.
Unaweza kuwa mu église unakutana babiana karibu 10, banasema bote biko na ministère, biko na ministère.
Waba mu itorero ugasanga abasore nk'icumi bose bari kuvuga ati dufite ubukozi muri twe.
Unampatia chaire, banye banamusikia, banasema pasteur, mbona tusikiage kitu?
Wamuha mimbari abamwumvise, pasiteri ko ntacyo tumwumvagamo, ariko we ahari we azi ko ari marumu.
Mais ye kwenye iko anaweka kama iko full full. Sumu sumu wapate tu amina mbili.
Reka nze abone amina ibiri bashizemo gusa cyangwa itatu
Ensuite,
na kadhalika.
sie bote tuko banaume.
Twese turi abagabo
Munani mu hii contrée ya kwetu huku banaume ndio wanajengaka.
hano muri aka karere kacu, abagabo nibo bubaka.
Fasi ingine sawa pe kubapigime par exemple baku Ituri banamuke ndio banajengaka nyumba.
Ahandi nko mu batwa bo muri Ituri, abagore nibo bubaka inzu,
Mais kusie huku banaume ndio banajengaka nyumba.
ariko twebwe ino abagabo nibo bubaka inzu.
Mimi nataka kuuliza hivi.
Ndakenera kubaza gutya: ugiye mu ishyamba uca ibiti byo kubaka,
Unaenda kupori, unakata miti ya kujenga nayo, unafunga mifungo ya muti, unakuya unaitupa pale kwa kiwanja kwa utajenga, au unaenda kubenye wanatengeneza kama matafari, unanunua chargement ya matafari, unakuya unaimwanga pale.
noneho ugahambira umutwaro, ukaza ugatura aho ku kibanza uri bwubake, cyangwa ukajya ku bakora amatafari, ababumba amatafari, ukagura amatafari guzuza inzu, ukaza ukarunda mu kibanza.
Nani mwenyewe anaweza nihakikishia ya kwamba litofali yenyewe balitengenezaka ya kwanza na njoo yenyewe atatiaka ya kwanza kunyumba,
Ninde wamamiriza ko tafari babumbye rya mbere ko ari ryo rya mbere raja ku nzu,
au lijiwe yenyewe balivunjaka ya kwanza kule ku carrière na njoo yenyewe atatiaka ya kwanza pale kunyumba?
kwibuye bamenye rya mbere ubwo ari mu kibanza ko ari ryo rya mbere azashira kuri iyo nzu?
Nani anaweza nihakikishia hiyo?
Ninde wambamiriza ibyo ngibyo?
Mimi ndio nilianjaka, mimi ndio nilianjaka wao.
Oh, nije wagitangije, nije wagitangije.
C'est pas un problème.
Ile haiko njo shida.
Mungu ndio anajua nani mwenye atatufikisha kwa enlèvement.
Imana niyizi uzatugeza kuzamurwa.
Mungu atusaidie tu tukue humble.
Imana idufashe twicishe bugufi.
L'essentiel
Icyangombwa icy'ingenzi
ni nisikosake kwa enlèvement.
ne kuzabura kuzamurwa,
Na wewe usikosake.
nawe we kuzaburaho.
Le reste tuko ba ouvrier inutile.
Ibingine vya kubakia, sisi ni watumishi bure.
Alors tunaendelea kusoma mtumishi wa Mungu.
Turagumya gusoma umukozi w'Imana.
Mais plutôt que cela, nous luttons les uns contre les autres.
Sasa kuliko ile tunagombana wamoja kwa wengine,
Nous nous méprisons les uns les autres.
Tukizarauliwa, kuzaraula, kuzarauliwa, gusuzugurana bamwe ku bandi.
Amina. Kwa hivyo ile ndio facile. Ile ndio facile hiyo.
Vraiment.
Ndio. Nous nous méprisons les uns les autres parce que l'on ne s'entend pas sur certains points.
Gusuzugurana bamwe ku bandi kwa sababu hatupatanane kitu fulani,
Et on se met à accuser tout le monde.
Kisha mmoja anashtaki watu wote.
Unaanza shtaki. Hii shida yenyewe kunayo hapa.
Ikibazo mfite hano Numbi.
Numbi, Numbi, Numbi ndio inanisukumia. Numbi ndio inanisukumia mabombe.
Numbi niri kundasaho.
Numbi wa watu.
Numbi y'abandi.
Hii shida yenyewe kunayo hapa.
Ingorane dufite hano ni abanyakarungu Abanyakarungu bari kuyiduteza kandi abanyakarungu b'abandi.
Ni Kalungu, Kalungu, Kalungu ndio inanisukumia mabombe. Kalungu wa watu. Shida yenyewe niko nayo hapa.
Ingorane mfite hano Ntabwo yavuye ahandi.
Haiko fasi ingine. Nani missile ziko natokea njo Rubaya.
Amabomba ari kuva muri Rubaya.
Rubaya wa watu.
Rubaya w'abandi.
Nous nous mettons à accuser les autres.
Tukishitaki wengine.
Situachane na vile.
Twareka ibyo ngibyo.
Hata wanatushtaki bale.
Nubwo babaturega.
Basi wataenda au-delà ya mapenzi ya Mungu.
Mbese waje kure yo gushaka kw'Imana.
Kama Mungu alikufanyaga mfupi, si utabakia tu
Niba Imana yarakugize mugufiya, ntuzaguma kuba mugufi.
Kama alikufanyaga mrefu, utakuwa tu mrefu.
Niba yarakugize muremure, uzagumya kuba muremure.
Kama Mungu alikuplace, anasema enlèvement itakukutana pale.
Niba Imana yaragushize, avuga ati izamurwa rizagusanga uri aho ngaho, ntawagukura.
Hakuna mwenye atakutosha pale. Tuone njoo kwa Mungu.
Turebe Imana.
Et on se met à accuser tout le monde.
Halafu wanaanza kushtaki watu wote.
Vous voyez?
Unaona?
Et avec ça, on se dit chrétien.
Na vile vyote wanasema kama ni Wakristo,
Ah, tunajiita Wakristo, tunajiita watumishi, bakozi.
bakiita Wakristo, tukiita bakozi, abakozi.
Ah. J'en connais qui prétendent être remplis du Saint-Esprit.
Najua wenyewe wanawaza wako na wanajaa Roho Mtakatifu,
Kuna wenye wanajidai. Wanajidai, wana prétendre.
arabita bakiyita ko bafite umwuka wera wuzuye, buzuye, ariko
Biko na Saint-Esprit full full. Banayaba. Mais ona sasa gisi biko wanaakizane.
reba uko bari kuregana,
Ona gisi biko natetana.
reba uko banegurana,
Et être coupable de tels comportements.
na wanahukumiwa na ile mikamatio yao.
Ils vont aller faire des déclarations réellement méchantes
Wanasema matamshi ya mubaya Wakristo wengine,
sur d'autres chrétiens. Alors qu'ils ne devraient pas faire ces choses.
japokuwa hawangefanya ile mambo.
Maintenant, frères et sœurs, quand nous avons cette sorte d'esprit,
Sasa ndugu wapendwa wa dada, kama tukiwa na ile roho ya namna ile,
nous devrions aussi bien nous avouer que nous ne sommes pas encore chrétiens.
tungepasha pia kutambua kama hatuko tena Wakristo.
Hatuyakuwa Bakristo.
Kama hatuyakuwa tena Wakristo.
Ninarudia pale.
Ndiyo.
Maintenant, frères et sœurs, hii Branham alihubiri ni mu assemblée.
Sasa wandugu na wadada, Branham yabigirije mu materaniro.
Hapa tunaisoma ku kusanyiko ya ba serviteur.
Aha tubisomye mu materaniro y'abakozi.
Maintenant, frères et sœurs, quand nous avons cette sorte d'esprit,
Sasa wandugu na wadada, kama tuko na roho ya namna ile,
nous devrions aussi bien nous avouer que nous devions aussi bien nous avouer que
tunapasha kujua kwamba tunapasha
tunapasha vile vile kujikubalia kwamba
kwemera ko
nous ne sommes pas encore chrétiens.
kwamba hatujakuwa bado Wakristo.
Bangapi hatuyakuwa Bakristo?
Ni bangahe tutaritoa Wakristo?
Wakati tuko na ile comportement, wakati tuko na ile esprit, mujumbe wa wakati mwenye alitumwa kwa kutayarisha juu ya ujio wa pili wa Yesu Kristo, anasema dès que unatambua kama ile esprit iko ndani yako,
Igihe dufite imigendere nk'iyo, dufite umwuka nk'uwo nguwo, ubutumwa bw'igihe, intumwa y'igihe yatumwe gutegura kuza wa kabiri k'umwami Yesu Kristo. Igihe wamenye ko uwo mwuka ukurimo, uri mu migendere ngiyo ngiyo,
huku mwile macomportement, jiitikie mara moja ya kwamba hauyakuwa chrétien,
ugomba kwemera yuko utari waba umukristo,
hauyakuwa hai, huko njo munjia ya kukuwa chrétien.
utari waba umukristo, uracyari mu nzira yo gushaka kuba umukristo.
Tuko Kunjia.
Turi mu rugendo, turacyari mu nzira, ariko ntitwari twaba icyo.
Mais hatuyakuwa. Bangapi vraiment wanaweza fahamu mkono hivi sasa ndio tuko kunjia.
Ni bangahe bazamura bati turacyari mu rugendo, ntabwo twari twaba abakristo?
Et c'est dangereux.
Ni kitu cha kutisha.
Peu importe combien nous les confessons,
Haizuru tunaikiri namna gani,
c'est ce que nous possédons qui compte.
chenye tuko nacho ndio chenye kinahesabika.
Tuko na nini?
Dufite iki?
Kusengenya, kusema wengine, kuteta wengine, kusitaki wengine, ndio yenye tuko nayo.
Kunegurana, kuvuga abandi, kunegura abandi, kurega abandi, nibyo dufite.
Hata tunasema tuko Bakristo mara ngapi?
Nubwo tuvuga ngo turi abakristo bingana gute, icyo dufite nicyo kibarwa.
Kenye tuko nayo kile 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 ndio kenye kinahesabika. Vous voyez?
Naona
Nous ne pouvons pas être chrétiens et ne pas aimer tout le monde.
hatuwezi kuwa Wakristo na tusipende watu wote.
Nous ne pouvons pas être chrétiens et ne pas aimer tout le monde.
Hatuwezi kuwa Wakristo kisha tukose kosa watu wote.
Na wale mimi unakusanyika hapa quelque part, tuko obligé kubapenda.
Nabo bandi bateraniye hirya tuhatirwa kubakunda,
Na mimi kushanje, tuko obligé kubapenda.
n'abarishanje duhatirwa kubakunda.
Kama tuyafikia pale, tunajiita ba chrétien.
Niba tutari twagera kuri urwo rwego tukita abakristo, tuba tukiri mu nzira yo kuba abakristo, ariko tutari twababo.
En réalité tuko munjia ya kukuwa chrétien. Mais hatuyaikuwa. Selon Kristo Branham anatuambia
Uko Branham atubwiye,
ni bangapi sasa?
noneho ni bangahe?
Nous pouvons être en désaccord avec les gens.
Tunaweza kutopatana na watu fulani,
Mais Jésus ne s'est pas introduit en disant,
lakini Yesu hakusema,
Jésus ne s'est pas introduit en disant,
hakuingia akisema,
Yesu hakujiingiza, hakujipenyeza, hakutumbukia fasi fulani akisema, je vous ai tous entendus, pharisiens,
ntabwo yinjiye ahantu ari kuvuga ngo nimewasikia nyinyi Wafarisayo
et vous êtes tous bons pour l'enfer.
na nyie wote mko wa kwenda tu jehanamu.
Nyie bote hapa nishabasikia.
Mwese nabumvishe mwa Bafarisayo mwe, muzi ngo muri iki?
Basi mnaanza Mungu nini? Si Mungu bakandida tu ya jehanamu nyie.
Muri abayoboke bo ku Gehinomu.
Yesu hakufanya vile.
Yesu ntabwo yigeze akora icyo.
Vous n'avez aucune chance.
Hamuna bahati, hamuna bahati yoyote
Hamuna bahati. Vous n'avez aucune chance à cause de ceci ou cela, ou parce que vous êtes pharisien.
kwa sababu ya hiki ama kile, wala kwa sababu ni Wafarisayo.
Mais il est allé vers eux
Lakini aliwaendea na akawatumikia na akawasaidia.
et les a servis et les a aidés. Il a tout à fait ce qu'il pouvait faire.
Alifanya kenye angepasha kufanya.
Il a tout à fait. Et il a tout fait, pardon. Il a tout fait ce qu'il pouvait faire pour les aider.
Alifanya chote, alifanya namna chote kenye angepasha fanya kusudi awasaidie.
Fin de citation.
Na hii ndio mwisho wa tamko.
Ile prédication, ile paragraphe 63 inaishia pale.
Paragrafu ya 63 ishiriye aho ngaho.
Donc tunapaswa kuwa imitateur de Jésus. Tunaiga Yesu.
Tunapasha kuiga Yesu, tugomba kuba abigana Yesu.
Tufanye kenye tunaweza kufanya kwa kusaidia wengine benye leo inaonekana kama tukubaliane nao.
Dukora icyo dushobora gukora kugira ngo dufashe abandi abo none bigaragara ko tutumvikana nabo.
Juu siku tutaenda kutanana sisi bote kule kwa enlèvement, unaenda shutuka.
Igihe twese tuzahura mu ruzamurwa, uzabikanga, mwene data nawe arazamuwe.
Nani anakuwa enlevé? Sasa unajua kenye Mungu unafanya ndani yake.
Uzi icyo Imana iri gukora muri we?
Wewe hujui.
Wowe ntabwo ukizi, nanjye ntabwo nkizi.
Na mimi sijui. Kumbe Mungu hivi anamtayarisha wewe ukingali tu na kanani ka kitu muroho.
Burya Imana iri kumutegura, wowe ujya ufite akantu gakiri mu mutima wawe, mu munota wa nyuma uzavuga ati Imana mbabarira, nawe ngiri yavuze ngo Mana nanjye mbabarira,
Dernier minute sasa utasema Mungu nisamee. Kumbe na yeye kule naye aisha Mungu nisamee. Kisha mnaenda shikuta nyie wote kule kumbingu.
mwese mwisange mu ijuru,
Kunani kumawingu.
ku bicu
Kule ndio mnakumbatiana sasa.
ariho muri guhoberana.
Mungu atusaidie sana.
Imana idufashe cyane.
Kwa kusema kweli,
Kandi tuvugisha ukuri,
umoja ya kanisa inadependa na umoja ya watumishi.
ubumwe bw'itorero buva mu bumwe bw'abakozi.
Kama muiye église ya Numbi hapa,
Niba muri itorero ry'i Numbi hano,
supposez que sie bote tunakuwa ba serviteur ya hapa Numbi.
tuvuge twese turi abakozi ba hano i Numbi,
Kama sie bote gishi tunakuwa ba serviteur ya hapa Numbi,
uko twese turi abakozi ba i Numbi, turamutse tumvikana, tutemerana, tudakundana, itorero ry'i Numbi ntaho ryakundana, ntaho ryakumvikana, ntabwo ryagira aho rihuza.
hatusikilizane, hatukubaliane, hatupendane, hii église ya Numbi haitapendana, haitasikilizana, haitakubaliana. Umoja ya église ni umoja kwanza ya batumishi.
Ubumwe bw'itorero ni ubumwe kwanza bw'abakozi.
Kama niko hapa na Pascal iko hapa, mimi niko nasema kameme mimi ndio sabuni, na Pascal kwenye iko na iko nasema kameme mimi ndio Pascal.
Niba ndi hano, Pascal nawe akaba ari aha ngaha, Ibyo ndi kuvuga ati ni njyewe sabuni, na Pascal ahari ati ni njye Pascal,
Mimi napenda mimi ndio nikuwe mwenye hii chaire.
nkakenera ko ari njyewe uba nyiri iyi mimbari.
Pascal anasema hii chaire hii niliikutana inavurugana, kisha wewe unatoka wapi?
Pascal nawe akavuga ati iyi mimbari iyi nasanze iriho imivurungano, none uvuye hehe?
Unataka sema nikuachie hii chaire?
Kuvuga ati musigire iyi mimbari, tukaba tutumvikananye na Pascal aho ngaho.
Hatusikilizane mimi na Pascal. Église nayo haitasikilizana,
Itorero naryo ntabwo ryakumvikana twe tutumvikanye, nubwo tutababwira ikituri, ariko imyuka iturimo, iyo myuka ziba ibikora imirimo,
hata hatubambii maesprit zenye ziko ndani yetu, zile maesprit ziko zinafanya kazi, hata tuseme na église,
nubwo tutabibwira itorero, ariko imyuka ziratangira kukongezwa.
mais maesprit zitaambukizana, esprit zinaambukizanaka na zinajuana.
Umwuka urakongezwa ukaja ku wundi wundi, kandi ziramenyana.
Mimi nabambia exemple moya, na ni exemple yenyewe mnajua.
Ndabaha urugero rumwe, kandi urugero muzi n'umubwiriza undi yaba yabivuze.
Mimi naweza hata mhubiri mwingine alishaisema. Huko mvuta bangi,
Uri umunywi w'itabi, urumogi,
pana ita rumogo, unatoka Numbi
urumogi, ukaba uvuye i Numbi,
unafika Minova, haujui kwenye banaujishaka rumogo,
ukaba ugeze i Minova, utazi aho bagurisha urumogi,
hauna besoin ya kuuliza,
ntabwo ukeneye kubanza wabaza.
kiu isha kukamata.
Uvuga ngo inyota zamaze kugufata, inyota ndarubona hehe?
Sasa nitaipata wapi? Unaangalia tu batu, utaona tu mtu mwenyewe anavutaka rumogi, utamuyua.
Ukareba abantu, uzabona umunywa rumogi umumenye, umumenyeshejwe n'iki?
Unamuiona nini? Ni kama esprit.
Ari mu mwuka umwe nawe,
Kama esprit.
muri mu mwuka umwe nawe.
Si mama tulikuwa tunaenda kwa terema kule Goma,
Igihe kimwe twari tugiye gushingura i Goma,
tulikuwa na basoda, tulikuwa na bapolisie mu motogari.
twari kumwe n'abapolisi mu modoka.
Ilikuwa zamani ili watu walikuwa kingali wanaenda mu mitogari ya nani ya watu mingi mnayala kule mu carrosserie.
Kera abantu bakigenda mu modoka, abantu buzuye iri hejuru y'imodoka.
Sasa garçon alianza leta mafujo, alianza leta mafujo mule mu motogari.
Nawe umuntu atangiye kuzana uruyombo mu modoka, abapolisi baramutonda kumufata.
Ba policier bakatafuta mu oui, akafuata sema
Ati,
mara moja ba policier bakalegea.
Abapolisi baratuza, babacika intege.
Basi yeye alifanya tu kasinyi kama hivi.
We yakoze ikimenyetso gutya gusa, abapolisi baravuga ati ni mugenzi wacu wa wakoze panshi, aisha kuwa panshi.
Ba policier bakasema ni mwenzetu mwenyewe alisha nani? Alisha mupanda. Baliona mara moja bikaisha.
Baramumenye baramwihorera.
Ma esprit na yuana.
Imyuka iramenyana.
Kageste kamoya tu.
Mu kajeste agasinye kamwe gusa bakavuga ati
Mara moja ule anajua sema basi unaona waza ba serviteur wenye banangushaka ba sœur mu église.
abakozi bagusha bashiki bacu mu materaniro.
Utenda anja sœur na wewe ndio prédicateur, utenda mwanja aye.
Watangira mushiki wacu uri umubwiriza, wamutangira gute?
Sema mimi nakupenda, tufanye hivi na hivi.
Ati ndagukunda, dukore gutya na gutya.
Si unaona tu sœur unaogopa na unasema huyu naye yuko sœur ya Kristo.
Wewe ureba mushiki wacu ukamutinya kwanza, uyu nawe ni mushiki wacu muri Kristo.
Mais ile esprit ya busharati nyiko ndani yako inakutambulishaka
Wa mwuka w'ubusambanyi ukurimo ukumenyesha k'uyu nawe nabimubwira bikinjira akabyakira.
huyu naye mimi naweza mwambia vile bitale. Nizo ma esprit zinatambuanaka.
Iyo myuka ziramenyana, imyuka ziramenyana.
Or sasa tutasema juu ya ma esprit baadaye.
Turaza kuvuga ku myuka hanyuma.
Tunapasha toka mwizile ma esprit zote ya bavuta bangi, ya basharati, ya baiki na bamwizi, ya basivitu gani.
Tugomba kuva muri iyo myuka yose y'abanywi b'urumogi, y'abasambanyi, y'abajura, y'abantu runaka.
Tunapasha fikia sie bote kukuwa na esprit moya, l'esprit de Christ.
Tugomba twese kugira umwuka umwe, umwuka wari muri Kristo.
Kama tu yafika pale, tuko tu ba discoureur, batu ya kufanya tu madiscours hapa kushere, madiscours, mais hatutayarishi bibi harusi.
Tutari twagera aho ngaho kuri iyo ntambwe, tuba turi abantu bo kuvuga amagambo gusa yo kwishimisha gusa, amadisikuru, ariko tudategura umugeni.
Donc kusudi tufikie kukuwa na ile umoja
Kugira ngo tugere kugera aho kugira ubwo bumwe,
enye tunatoka kusoma ndani ya Wakorinto ya kwanza sura ya kwanza mstari wa 10.
Ubwo tumaze gusoma Abakorinto ba mbere igice cy'umurongo wa 10, tugire imvugo imwe, tugire umugambi,
Tuwe na usemi moja, tuwe na hisia moja, les mêmes sentiments.
Tuguwe na hisia moya.
Inafaa tufikie kwanza na tuungane mu vitu saba enye neno la Mungu inatuambia katika wa Efeso.
Biba bisaba ngo tugire aho tugira ubumwe bw'ibintu birindwi by'ibyanditswe bitubwiye mu Baefeso.
Kama atufikie vile vitu saba kukua limoya,
Niba tutagera aho tuvuga kimwe kuri ibyo bintu birindwi, twagira guhuza ku bintu bimwe, ariko bimeze nk'uburyo bwa politiki, dutinyana.
tutakuwa na masikilizano mais ya politique, ya kuogopana. Nikisema hivi batanisikia faux.
Bavuga ati nimvuga kino barandeba baranyumva nabi, nimvuga gutya baranyumva nabi.
Nikisema hivi batanisikia faux. Sasa itakuwa umoja ya kusikia nani ya kuogopana,
Bizaba ari ubumwe bwo gutinyana,
itakuwa umoja enye ni ya politiki,
azaba ari ubumwe bwa politiki, wenda se ubumwe bw'inyungu.
umoja ya franga peut-être, ya faida. Uko unaona
Urareba
Église catholique romaine
itorero rya Gatolika y'i Roma
iko na mapato,
ifite amafaranga,
inaenda ona na pasteur mwenye anareprésente ba baptiste
ikabonana n'umushumba uhagarariye ababatiste
au ba adventiste au ba pentecôtiste, nasema pasteur, mbona we vraiment uko na shida gani tukusaidie?
cyangwa se abadivantiste cyangwa se abapantekotiste, bakavuga ati pasiteri ufite ingorane iki tugufashe?
Oh, mimi niko na problème ya moyen de déplacement.
Njye mfite ingorane, ntabwo mfite uburyo bwo kujya ndakora transport bakamuhereza imodoka cyangwa kugira ngo ko bakamubwira ngo Yesu yavuze ko tuba umwe,
Banakutafutia moyen de déplacement. Mais banakwambia Yesu alisema tuwe pamoja. Mais nyie mnapenda kututukana, sema usi tuko Babuloni.
ariko mukunda kudutuka ngo turi abo muri Babuloni.
Est-ce que réellement tuko Babuloni kabisa?
Se mu by'ukuri tunari ab'i Babuloni?
Maisha kupatia voiture utaendelea kusema biko Babuloni?
Baguhaye voiture wagumya kuba se ngo ni ab'i Babuloni?
Si mtakuwa pamoja.
Ni ukuvuga ngo muzahita muba ariko mu mwuka wawe uzi iyo bitaba ari imodoka bampaye, ariko turacyari muri Babuloni.
Mais mu roho yako unayua, ingekuwa juu ya hii voiture, lakini tu iko Babuloni. Sasa Mungu umoja, mais umoja ya politiki.
Ni ukuvuga ngo muri mu bumwe, ariko ubumwe bwa politike ntabwo twagumya kugenda gutyo
Hatuwezi endelea vile. Juu ya kafaida fulani hiyo unapata,
bitewe n'inyungu runaka uwo uhabwa, ukavuga ati turi umwe.
unasema tuko pamoja. Kale kafaida kakikosekana, unasema bale bazee walishaanguka, bale bazee bale Nikolai.
Iyo nyungu yaba yabuze, bari abasaza baraguye, bari abasaza ni abanikolayite,
Sasa nakupatia kwanza kafaida fulani, bazee wetu, bazee wetu, bazee wetu bali hapa.
baba baguhaye inyungu runaka, ati abasaza bacu, abasaza bacu.
Kama mnaniona hapa, manake muyue kama niko na bazee wenu.
Niba mumbona hano mumenye ko n'abasaza bose bari inyuma yanjye.
Ile umoja ya politiki.
Ibyo ni ubumwe ariko bwa politike, tureke ibyo ngibyo, nta hantu bizatugeza.
Tuachane na vile. Havitatubeba fasi. Kunapaswa kuwa vitu saba vyenye vinatuunga fasi moja.
Hagomba kubaho ibintu birindwi bidushyira kuba umwe, bitugira hamwe.
Na vile vitu saba tunaikutana katika Waefeso
Ibyo bintu birindwi tubisanga mu Baefeso ibice ni 4 guhera ku murongo wa 4 kugeza ku murongo wa 6.
sura ya 4 tangu mstari wa 4 hadi mstari wa 6. Mnabiyua, tuko tunasema venye mnayua.
Turi kuvuga ibyo muzi, turasoma aho ngaho,
Tunasoma tena pale. Tuko tunakumbushana venye mnayua.
turi kwibutsanya ibyo muzi.
Waefeso sura ya 4 mstari wa 4.
Abaefeso ibice biri umurongo wa 4, duhere ruguru gake
Acha tuanze yulu kidogo kusudi tuone kama tuko tunasema juu ya collaboration, juu ya kuungana, kushirikiana, kutumika pamoja.
tumenye ko turi kuvuga ku bumwe, imikoranire, uburyo ubumwe, gufatanya, gukorana hamwe.
Et je vous exhorte donc, moi les prisonniers dans le Seigneur, à marcher d'une manière digne de la vocation qui vous a été adressée.
Kwa hivi basi mimi mfungwa katika Bwana ninawasihi ninyi mtembee kama inavyostahili mwito mlioitwa,
En toute humilité et douceur, avec patience, vous supportant les uns les autres avec charité,
kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika mapendo,
vous efforçant de conserver l'unité de l'esprit par les liens de la paix.
mukiangalia sana kuchunga umoja wa roho katika kifungo cha salama.
Salama bien-aimé, salama, salama.
Amahoro mkundwa, amahoro.
Tunasalimianaga shalome,
Turarusubiye ngo amahoro, Amahoro.
salama. Na Yesu anasema salama ya Mungu iwe pamoja nanyi.
Amahoro y'Imana bane namwe.
Salama.
Amahoro.
Tutafute salama mkila hali,
Dushake amahoro mu buryo bwose,
mkila situation tutafute salama.
Muri gihe cyose turimo dushakisha amahoro.
Tusaidie vraiment.
Imana idufashe.
Kama problème inazuka mu église, tutafute salama ya église, ile vitu isivuruge église.
Niba ingorane yabyuka mu itorero, dushake uko tubona umutekano, amahoro y'itorero. Ibyo bintu bigiye kuba ibyo kuvuruga itorero, niba muri hanze na runaka, yaba aho tutumvikana mu nyigisho, cyangwa se mu migendere, kuvuga ngo imyifatire, njyewe nabifashe nabi, cyangwa se we niwe wabifashe nabi, kubw'ibyo gusa dushake uko amahoro aboneka, tukirangize mu mahoro.
Kama kukuubishi katikati yangu na fulani, iwe juu ya doctrine, iwe juu ya comportement. Comportement ni kusema mishikamatio, mie ndio nilishikamata mbaya au yeye ndio alishikamata mbaya, kwa mambo yale tu tutafute salama, tuitatue musalama. Salama frère.
Amahoro bene data.
Il y a un seul corps et un seul esprit, comme aussi vous avez été appelés à une seule espérance par votre vocation.
Mwili ni mmoja na roho mmoja, kama vile mlivyoitwa katika tumaini moja la mwito wenu.
Hapa tunasikia vitu vitatu yenyewe wanasema ni moja, ni moja, ni moja.
Hano tumvise ibintu bitatu. Bavuze ngo ni kimwe kimwe, ni umubiri ni umwe,
Mwili ni moja na roho moja na tumaini moja.
umwuka umwe, ibyiringiro bimwe.
Si vitu vitatu vile?
Si ibintu bitatu byo ngibyo?
Tunapasha kuwa na mwili moja, tunapasha kuwa na roho moja, tunapasha kuwa na tumaini moja.
Tugomba kugira umubiri umwe, tukagira umwuka umwe, tukagira ibyiringiro bimwe.
Tutavikomatea kwa sasa hivi.
Turaza kubivugaho ako kanya.
Tunaendelea.
Yego, turakomeza.
Il y a un seul Seigneur, une seule foi, un seul baptême.
Na Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja.
Vitu tatu tena.
Ibindi bitatu: umwami umwe, kwizera kumwe, umubatizo umwe.
Bwana mmoja, imani moja, ubatizo moja. Kama inakuwa tofauti, hatuna namna ya kucollaborer.
Niba byatandukana, nta buryo twaba tugikorana.
Mimi nabatiza au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit ndani ya maji mengi, na wewe unabatiza au nom du Seigneur Jésus-Christ mu maji mengi,
Nje nkabatiza mu izina rya Data wa twese n'Umwana n'Umwuka Wera mu mazi menshi, nawe ukabatiza mu izina ry'Umwami Yesu mu mazi menshi, maze ngo dukorane.
kisha sema tucollaborer, collaboration yetu itakuwa limitée, itakuwa na mpaka.
Gukorana kwacu kwagera aho guhagararira, kwagera aho guhagararira imipaka,
Juu nitatafuta batu yote bakuwe baptisés au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, na wewe utatafuta batu yote bakuwe baptisés au nom du Seigneur Jésus-Christ.
kuko njye nzakenera ko bose babatizwa mu izina rya Data wa twese n'Umwana n'Umwuka Wera. Nawe ukenere ko abantu bose babatizwa mu izina ry'Umwami Yesu Kristo.
Kama ni par exemple évangélisation ya plein air,
Wenda niba ari ivuga ubutumwa ryo hanze,
mimi nahubiri nasema batu yote wanapasha batizwa
nkabwiriza nkavuga ati abantu bose bagomba kubatizwa nk'uko Yesu ni we wabivuze, kandi niko mukuru gusumba Yesu.
sawa vile Yesu mwenyewe alisema, Yesu alisema. Nani mkubwa kushinda Yesu? Alisema au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit.
Yavuze mu izina rya Data wa twese n'Umwana n'Umwuka Wera.
Na wewe sasa unakuya unasema no, mwenyewe aliambiwa ni Petro.
Nawe waza uvuga ati oya, uwabibwirwaga ni Petero.
Petro alibatiza au nom de Jésus-Christ.
Petero we yabatije mu izina rya Yesu Kristo.
Est-ce que tout a collaboré?
Ese turaba tugikorana?
Donc ubatizo moja, imani moja, Bwana mmoja.
Urubatizo ni rumwe, ukwizera kumwe, ndetse umwami umwe.
Mbele tulitaja vitu tatu na hapa tena vitu tatu, zinakuwa sita zenye inapaswa kuwa moya moya moya, tunaikutanisha tunaikutanisha tunaikutanisha.
Mbere twavuze ibintu bitatu, hanyuma tuvuze ibintu bitatu, bibaye bitandatu. Kimwe, bumwe bumwe, kandi turabihuza.
Kisha verse ya sita inasema un seul Dieu est Père de tous, qui est au-dessus de tous et parmi tous et en tous.
Ya sita, umurongo wa gatandatu uravuze ngo Mungu mmoja naye ni baba wa wote. Mungu mmoja naye ni baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote.
Vitu saba.
Ibintu birindwi.
Kama tukutanishe vile vitu saba, tunaweza sema juu ya collaboration,
Niba tudahuriye kuri ibyo bintu birindwi, twavuga ko dukora imikoranire, kumbe tubeshya.
na tuku tunasema bongo, iko collaboration ya politique.
Ni ugukorana hamwe ariko mu buryo bwa politike,
Kusudi tukue mumwili moja, tunaanza na mwili.
kugira ngo tube mu mubiri umwe, dutangirana n'umubiri, dutangirane n'umubiri, kugira ngo tube mu mubiri umwe bene data.
Kusudi tukue mumwili mmoja frère, Mie nikue mumwili moja na mudogo, nikue mumwili moja na Balume, nikue mumwili moja na Gasasira, nikue mwili moja na kila mmoja wetu hapa.
Nje mbe muri uwo mubiri umwe, mbe mu mubiri umwe na Mudogo, nje na Balume tube mu mubiri umwe, nje na Gasasira tube muri uwo mubiri umwe, nje mbe mu mubiri umwe na buri wese hano,
Kusudi tukue mumwili mmoja,
kugira rero ngo tube muri uwo mubiri umwe, birasaba ko manza nagira wifuza ngukenere,
inafaa kwanza nikuwe na besoin yako. Kama sina besoin yako, kama hii kidole haina besoin ya hii, hapana besoin kukuwa mwili moja.
ntagukeneye, niba uru rutoki rutakenera runo rundi, atari ntabwo byaba bifite ubumwe bw'uko mubiri umwe.
Est-ce mna comprendre? Wakati hii kidole inasema mimi naweza tumika hata huyu haiko,
Kino runo rutoki nje nakora nubwo runo rutoki ruri rutahaba,
maana yake habiko mwili moja.
ngo ntabwo biba biri ku mubiri gumwe.
Kama hii jicho inasema huyu anaweza Hakuna problème.
Niba rino jisho Nubwo ryapfa nta kibazo, nta kibazo.
Sasa tu mwili mmoja.
Ntabwo tuba turi mu mubiri umwe.
Kama macho nasema hata sina macho niko na masikio.
Niba amaso Nubwo ntagira amaso ariko mfite amatwi.
Hata sina macho niko na masikio.
Nubwo nta maso mfite ariko mfite amatwi.
Frère, déjà ukishakuwa tu na
Iyo ukimara kugira
ile hisia, C'est sentiment
iyo myumvire,
hauna besoin ya ile ingine.
Ukaba utagikeneye ikindi kintu urwo rugingo rundi.
C'est que haiko sehemu ya mwili yako.
Kuvuga ngo Ntabwo ruba rukiri ku mubiri wawe.
Kama ni sehemu ya mwili yako, uko na besoin yake.
Niba ari urugingo rumwe mu mubiri ngingo zawe, Ugomba kurukenera.
Sina besoin ya Petro.
Ah, ntabwo ukeneye Petero.
C'est que hatuko mwili mmoja.
Ntabwo tuba turi mu mubiri umwe.
Vous voyez?
Urabona?
Sina besoin ya Christian.
Ntabwo ukeneye Christian.
Maana hatuko mwili mmoja.
Maana ntabwo turi mu mubiri umwe.
Mais kama tuko mwili mmoja, kitu ya kwanza, il faut avoir besoin de l'autre membre.
Ariko niba turi mu mubiri umwe, ikintu cya mbere, Tunapasha kuwa na haja ya mwingine, ingine kiungo.
1 Corinthiens chapitre 12,
Wakorinto wa kwanza 12,
tunasoma verset 25
Tunasoma 25
hata 27.
Ndetse na 27.
Tungesoma ile 1 Corinthiens 12
Dusome, twakagombye gusoma Abakorinto wa guhera ku murongo wa cumi na kabiri kumanuka hose,
depuis le verset 12 na kuendelea nayo yote, mais juu ya kugagner tu wakati ya kusema ni marefu, tunakamata tu le verset 25
ariko kubwo kwihutisha igihe, ibyo kuvuga ni birebire, turafata umurongo wa 25 Kugeza 27.
jusqu'au verset 27. Afin qu'il n'y ait pas de division dans les corps, mais que les membres aient également soin les uns des autres.
Ili matengano yasiwe katika mwili, lakini viungo vichungane.
Viungo vifungane. Swahili nasema viungo vifungane, lakini Français nasema que les membres aient également soin les uns des autres.
Igifaransa kiravuze ngo
Ishughulikiane.
Bikorerane.
Les membres aient soin les uns des autres.
Ingingo zikorerane.
Oh. Kinyarwanda nasema mzuri kabisa, zikorerane.
Amen.
Kama sikutumikie frère, mwili moya ye.
Niba ndagukorera mwene data, Twese tuba turi Niba utankorera mwene data,
Kama wewe haunitumikii, kivumbi kinatoka kule kinakuya anguka kujicho
Umucucu ukaza ukagwa mu jisho
directement bila hata kusita, bila hata kungoja, kidole mara moja inakuwa inafanya hivi.
bidatinze, nta gutinda, nta gutinda, Urutoki ruhita ruza rugatangira gukuramo.
Mais kidole nani alimwambia?
Ninde wabwiye urutoki?
Pale pale tu kivumbi kinaingia pa, na kidole nakuya
Ako kanya mbega urutoki narwo rutarwinjira rushakisha.
Juu ya nini?
Kubera iki? Gukorerana.
Biko mwili moja, Biko automatique.
Ni mu mubiri umwe, Ni ibintu byikora.
Huku unagonga si vitu gani pale hivi, marteau inapiga kwa mkono pa, directement kinywa inasema
Wenda uri gukubita imbarito igakubita urutoki, ako kanya umunwa waje ugahuhaho, urahuha.
Nani alimwambia?
Ninde wabwiye umunwa?
Donc directement kinywa inasema puliza pale, kahewa moya hivi kakuye, kidole kisikie tulivu.
Ako kanya umunwa uravuga ati yahuha wenda kuka akayaga kahanyure, Urutoki rwumve wenda rutuza, agatangira guhuha.
Mais kidole ya frère Meshake
Ariko urutoki rwa mwene data Meshake,
hata ina marteau iliipiga kinywa yangu haitakuya sema
nubwo marito yakubiseho, ntabwo ari akanwa kanjye karaja guhuhira Meshake.
Ile ni ingine mwili na hii kidole yangu ni ingine mwili,
Undi mubiri wundi, n'urutoki rw'uwundi mubiri.
C'est automatique.
Ni ibintu byikora.
C'est vrai frère.
Ni kweli ndugu.
Na unaona mara moja pale pale maumivu kabambi na ukamata mkono unapuliza hivi na machozi natoka mu macho.
Kandi ako kanya ubusharire ububabare bukakurya, Amarira agatangira kumanuka mu maso.
Macho naye nasema kidole napata shida, inamwanga machozi.
Amaso avuga ati urutoki ruhuye n'ingorane, Amarira akamanuka.
Automatique.
Birikora.
Hakuna mwenye alimwambia.
Ntawe ubihata.
Juu iko na besoin ya hii kidole.
Ko amaso akeneye runo rutoki.
Mimi nataka kupoteza hii kidole.
Ngiye gusubiza urutoki we, amarira akamanuka.
Yo, machozi na Iko automatique.
Ni ibintu byikora.
Hakuna kubiforce.
Ntabwo babihata.
Biko tu ndani.
Birimo birikora.
Donc anasema mkorerane.
Kinyarwanda inasema tutumikiane.
So, hakuna Numbi, hakuna Rubaya, hakuna Hakuna nini?
Nta numbi, nta Rubaya,
Hakuna Chebumba, hakuna Shanje, hakuna Murambi.
Nta Cyebumba, nta na Shanji, nta Murambi.
Kama tunaforme un seul corps.
Niba twese tugize umubiri umwe, oya.
No, hakuna Pascal, hakuna Augustin, hakuna le même corps.
Nta Pascal, nta Augustin, nta ni ile mwili moja.
Nous avons besoin les uns des autres.
Tunahitajiana wamoja na wengine, turakenerana.
Tunahitaji. Goma inahitaji Chebumba,
Goma ikenera Chebumba, Chebumba nayo ikeneye Abanyakalungu,
Chebumba inahitaji Kalungu, Kalungu inahitaji Buchiro, Buchiro inahitaji Nyakalende.
Kalungu nayo ikeneye Buchiro, Buchiro nayo ikeneye Nyakalende.
Vraiment kama tuhitajiane, achana na bale bale batupendake bakue kule, c'est que c'était notre corps.
Niba tutakenerana, rekana nabo ngabo, bana ntibadukunda babiriya. Ubwo ni umubiri gwacu, ntabwo ari urwa Kristo.
Nous devons avoir besoin les uns des autres.
Tunapasha kuhitajiana.
Oui, verset 25.
Murongo 25,
Afin qu'il n'y ait pas de division dans les corps, mais que les membres aient également soin les uns des autres.
ili matengano yasiwe katika mwili, lakini viungo vitumikiane.
Et si un membre souffre,
Na kama kiungo kimoja kikiumia,
tous les membres souffrent avec lui.
viungo vyote vinaumia pamoja naye.
Si un membre est honoré, tous les membres se réjouissent avec lui.
Kiungo moja kikipewa, kikitukuzwa, viungo vyote vinafurahi pamoja nacho.
Haiko tu wakati ya souffrance ndio tuko un seul corps.
Ntabwo ari mu gihe cy'umubabaro gusa ko tuba umubiri umwe.
Même wakati yenye membre moya iko honoré,
Iyo urugingo rumwe ruhawe icyubahiro, ukubaka inzu nziza,
unajenga kanyumba kazuri, tunakuwa tunasema ile ni nyumba ya frère.
tukavuga ati iriya ni inzu ya mwene data, natwe tukumva duhawe agaciro kuko ari inzu ya mwene data.
Na sisi tunasikia fier, ile ni nyumba ya frère. Oui. Le fait de tout frère naye kuna kanyumba kabie mwingine, unasema simuonaka ile nyumba ile Numbi pale, ile ni nyumba ya frère ile.
Kubona ndugu naye iko tu na nyumba mzuri, uri kuri iriya nzu y'intumbi, iriya ni inzu ya mwene data, iriya ni inzu ya mushiki wacu.
Ile ni nyumba ya sœur ile. Le frère est honoré na sisi tunakuwa honoré avec lui.
Ndugu yetu anatukuzwa na sisi tunapewa heshima pamoja naye.
Ngoja nibapatie exemple moya.
Kambaho urugero rumwe.
Malheureusement exemple yenyewe nataka baletea
Urugero ngiye kubazanira
inaweza fanana saa kuflatter mtu.
wenda gwasa nko gushimagiza umuntu, ariko ntundi kumushimagiza, ahubwo ni kuvuga ukuri.
Mimi siku namflatter. Niko nasema vya kweli. Malheureusement naye yuko katikati yetu.
Na ikibazo nuko atari hagati muri twe.
Tunapanga tu tunaenda Numbi.
Tugapanga tugiye Inumbi,
Tunaikala mahali mingi Saiba na mie na Bulumba.
twicara mara mingi Saiba nanjye na Burumba, tuzagenda ryari?
Tutatoka siku gani? Oh, tutatoka mercredi.
Turagenda kwa gatatu.
Bo tutakutanana wapi?
Turahurira hehe?
Oh, tukutanane Kutemka.
Duhurire kuri Temuka.
Tukutanane Kutemka saa ngapi?
Duhurire kuri Temuka saa ngapi?
Tukutanane Kutemka na 8h.
Duhurire Temuka saa mbili.
Mumwe kwanza alisema 7h.
Umwe yavuze saa moya, abandi ati oya, saa moya muri abasasa.
Bengine wakasema hapana 7h kwa. Basi bo nyewe mko bazetu twende basi 8h. Unaona? Hakukakamia kusema no 7h 7h.
Yavuze ati oya oya, bibe saa moya saa moya.
Mesa alisikia tu 7h 7h mwana wanalipaka bo nyewe mko bazee twende 8h basi.
Ngo saa moya, saa moya vraiment mwe muri abasaza, tugende basi saa mbili.
Ale tukakuwa ale 8h.
Turaza saa mbiri hehe?
Wapi?
Kuri Temuka.
Kutemka. Sasa tutaenda.
None turagenda ute?
Bon, kuna kwa kama taxi
Abagabo amatagisi amamoto dushake tubarize Shango hariya taxi yatugeza Ikalungu, imodoka yatugeza Ikalungu twari hangahe?
tutafute, tuulizie kwanza Shango pale, eske tuna taxi inaweza tufikisha Kalungu, tunaweza lipa ngapi? Réponse directement wanatupatia, wanasema avec 100 dollars, avec 100 dollars anaweza bafikisha pale Kalungu.
Baratubwira amadolari 100 yabageza Ikalungu.
100 dollars.
100 dolari no ndati oya,
Mwingine anasema no, no, no. Kama tunaenda hii mataxi zenyewe napitaka, tunasema hii taxi si pekee tunashikamatia hayo hapa na Kalungu ni combien?
tugiye gufata tukavuga ati dufashe kano kabisi hano ni Kalungu nangahe?
Oh, banalipaka
Barihaga
kama ni 20,000 20,000, si tunalipa 20,000 20,000 inatufikisha Kalungu.
kama ni buri muntu akariha 20,000 20,000 twagera i Kalungu.
Tuko tunavipanga, tunishamaliza kuvipanga,
Turi kubipanga, turangije kubipanga
tunasema bo ale nani tuombee basi.
tukavuga ati noneho dusabire noneho, aradusengera, niba ari Saiba adusabire.
Anatuombea. Nadhani kama ilikuwa sasa hivi gani nani alituombea. Tunatoka.
Tuba turasohotse, tugeze hanze dusanga mwene data umwe Imana yamuhaye icubahiro, yamuhaye n'ubwenge bwinshi.
Tunafika pale nje. Tunakutana na frère moya. Mungu alimuhonorer, alimpatia maakili mingi, akasema no, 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 no.
Aravuga ati oya oya oya, hariho imodoka namaze kumvikana na nyiri imodoka, asaba karibira gusa ariyo dushiramo Ama 40 litre 40.
Huko gari nilishasikilizana na mwenye gari, analomba tu carburant ndio tutie ndani 40 litres. Ni frère moya hivi iko na gari,
Mwene data umwe gutya afite imodoka, Asaba carburant gusa, n'umushoferi we, imodoka niye, ariko carburant niyo itarimo.
Analomba tu carburant. Shofere wake, gari yake, mais ana tu carburant. 40 litres.
Amalitiro 40.
40 litres.
Amalitiro 40.
Bon, litre moja ni combien?
Litiro imwe nangahe?
3840. Allez, fois 40 litres.
3840 francs Fois 40.
Autant.
Turayabara, Tuyagabe gatatu: Saiba, Malimingi, Sabune.
Bon, divisé par 3. Saiba, Malimingi, Sabune. Kila mtu atapana combien?
Buri umwe aratanga angahe?
Allez, tunafanya macalculs pale.
Dukora imibare aho ngaho.
Terminé, tutaonana kesho.
Tuzabonana ejo noneho mwene data.
Tuko kwetu, tunasikia mtu anapiga tena telefoni.
Turi iwacu, umuntu arahamagaye.
Anasema Mungu alinihonoraka kameme na mimi niko na kagari.
Nanjye Imana yaranyubahishije, mfite imodoka, nakujana mwene data Sabune, nakujana Saiba, najana na Malimingi, n'abo bandi bakagenda muri iyo modoka yindi yindi.
Mimi naweza kubeba Sabune, mimi naweza kubeba Saiba, mimi naweza kubeba Malimingi na bale waswite benu bataenda mwile gari ingine. So nataka Mungu alimuhonorer.
Urareba ko Imana yamuhaye icyubahiro, natwe turabyungukaho.
Na sisi tukabénéficier. Tukavimba mugari enye haiko yetu.
Twinjira tubyibuha mu modoka itari yacu.
Eske haiko yetu basi?
Mbese none ntabwo ari iyacu iyo ngiyo?
Si tukakuya kabisa tunatia mkono hivi.
Tuza twashyira akaboko ku mano nani.
Ndio Mungu alimuhonorer na gari.
Imana yamuhaye icyubahiro mu n'imodoka.
Na ile gari akatufikisha hapa bila kulomba taeka.
Iyo modoka yatugejeje hano nta n'ikintu atusabye.
Vous voyez?
Unaona?
Est-ce que tutakuwa tunasema sasa no?
Sasa twaje tuvuga noneho ngo kama Mungu anaheshimisha mtu fulani na sie tunaheshimiwa na hatuna mfano yenyewe inaonekana, ile ndio mfano yenyewe inaonekana.
Si Dieu honore quelqu'un, tous sont honorés bila exemple typique. Si exemple typique déjà hii. Tukakuya.
Turaza.
Alléluia.
Amen.
Alors,
Sasa
le verset 20, 27, 20, 26.
5. Yes.
Tous les membres se réjouissent avec lui. Voilà.
Okay.
27.
Verset 27.
Vous êtes le corps de Christ et vous êtes ses membres, chacun pour sa part.
Ninyi ni mwili wa Kristo, ninyi ni viungo vya mwili, mmoja mmoja kwa nafasi yake.
Mnajua corps de Christ.
Na mwili wa Kristo,
Yesu kuna corps yake.
Yesu afite umubiri we.
Iko na corps physique.
Yesu afite umubiri ugaragara bo babambye hariya ku musaraba.
Yenye balitundikaka pale kumsalaba. Basi wewe ndio walitundikaka.
Ni we babambye, gusa ni njye babambye.
Basi mimi ndio walitundikaka. Si Yesu walimtundika na mwili yake pale kumsalaba, na akakufa na akazikwa na akafufuka.
Yesu babambye n'umubiri we hariya ku musaraba, arapfa, arahambwa, arazuka.
Alifufuka na ile mwili yake.
Yazukanye uwo mubiri we.
Thomas alisema kama si kutia kidole yangu hivi, mimi sitaitika byenu.
Tomasi aravuga ati: njye ndarakoze urutoki mu nkovu ze sinakwemera ibyanyu.
Yesu akaonekana sasa, Thomas kuya hapa.
Yesu aramubwira ati: Tomasi, koza urutoki rwawe hano.
Tia kidole yako hapa. Si Yesu kuna corps yake.
Kuvuga ngo Yesu afite umubiri we kandi azamukana n'uwo mubiri.
Na akanyakuliwa na ile corps. Na Stefano alimuona iko pale kukuume ya Mungu.
Na Stefano yamubonye ari iburyo bw'Imana.
Donc Jésus a son corps.
Yesu afite umubiri we kandi ari iburyo bw'Imana.
Na iko kule kukuume ya Mungu. Ça c'est de un.
Icyo ni icya mbere kimwe.
De deux, wakati tunakamata Sainte Cène, tunasemaka juu ya corps du Seigneur.
Icya kabiri, iyo dufata tujya ku meza y'umwami, tuvuga ku mubiri w'umwami, ko uwo mutsima munini dukora tukawugabanyamo, buri muntu agafata umugabane, yerekana ko turi abagize uwo mubiri, umubiri w'umwami.
Ina représente corps du Seigneur. Ile mukate ya kabambi yetu tunatengeneza, tunaivunja vunja, kila mtu anaikamata kasehemu juu ya kuonyesha kama tuko membre ya ile corps, ni corps du Seigneur. Mais iko représente na mukate.
Uwo mubiri ugaragarizwa muri uwo mutsima.
Mais à part ça,
Ariko atari n'ibyo,
l'église, c'est le corps du Seigneur.
itorero ni mwili wa Kristo, kanisa ni mwili wa Kristo.
Yesu akiwa kichwa na sisi tunakuwa kiwiliwili ya ile kichwa, ya ile mwili.
Yesu ni we mutwe w'itorero, natwe turi ingingo z'uwo mubiri.
Ephésiens chapitre 5.
Abaefeso ibice 5, Yesu ni umutwe, natwe nitwe mubiri.
Yesu yuko kichwa na sisi tunakuwa mwili yake. Nadhani ni vile inaandikwa katika Waefeso sura ya 5, bakionya asema verset 23.
Ndatekereza ko ari gutyo byanditswe mu Baefeso ibice 5, ariko umurongo wa 23.
Car le mari est le chef de la femme, comme Christ est le chef de l'Église qui est son corps et dont il est le sauveur.
Kwa maana mume ni kichwa cha mke, kama Kristo vile vile ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili.
Kiswahili haitraduire sa français nasema.
Ntabwo Igiswahili kibisobanuye nk'uko Igifaransa kibivuze.
Mwenye kuna Kinyarwanda asome bwana nisikie kama inatraduire yani.
Wa Efeso,
Kuko umugabo ari we mutwe w'umugore we, kuko Kristo ari umutwe w'itorero, niryo mubiri we, ni nawe Mukiza waryo.
Ah. Voilà. Kanisa ni mwili wa Kristo.
itorero ni umubiri wa Kristo, kandi twebwe itorero wowe turi umubiri wa Kristo.
Oro si ndio kanisa. Maana tuko mwili wa Kristo. Mais kama tuko mwili wa Kristo, yeye ndio kichwa, sie tuko kila mtu kupare yake ku membre ya ile mwili.
Niba turi umubiri wa Kristo rero, we ni we mutwe, buri wese ni urugingo rw'uwo mubiri.
Wewe unaweza kuwa kidole, wewe unaweza kuwa matumbutumbu, wewe unaweza kuwa mgulu, Wewe unaweza kuwa liziba, wewe unaweza kuwa litako, wewe unaweza kuwa sijui parti gani ya mwili.
Wabura urutoki, wenda wabura urubura, Cyangwa se uri akaguru, undi ashobora kuba ari ibere, undi ashobora kuba ari itako, Undi ashobora kuba ari ku rundi rugingo.
Mais supposons,
Ariko noneho
tusupose tunakuwa na mwili na ile mwili haina litako.
tugereranye, dufite umubiri hano, kandi uwo mubiri nta udafite ikibuno,
Nini? Hapana kibuno,
udafite ibibero, amatako.
Matako. Mtoto yako anazaliwa, banaangalia, ana matako.
Umwana wakavuka bakareba nta matako, bamwita iki?
Batamuita nini? Kilema.
Ikirema.
Sitakuwa kilema.
Yaba ari ikirema.
Kumbe matako nayo ni ya faida kumwili.
Kumbe amatako nayo afite umumaro ku mubiri.
Sasa kama wewe balikufanya wewe ukwe matako, uko unajiplaindre juu ya nini?
None niba ari wowe bagize amatako, kubera kwiganyira,
Oh, sie ndo banatuonea.
wigaye, wowe baradusuzugura, bakuremye kuba amatako, kubera iki uri kwigaya?
Wewe walikuumba ukwe matako. Unajiplaindre juu ya nini? Ngoja nikwambie, banaleta nyama, banaikalanga bien, unaingiza mukinywa.
Reka nze nkubwire, bazana inyama bakayikaranga neza, wayishyira mu kanwa, wayinjiza mu kanwa, biba bisa ngo iyo nyama
Sasa unaingiza mukinywa, ili fo ile nyama ipate fasi kwenye itatokea.
ibone aho izavira mu mubiri wawe,
Kama inakosa fasi kwenye itatokea, papa mwili inateseka.
itabonye aho izasohokera, ni ukuvuga ngo uba uhuye n'ibibazo.
Ese mnanielewa?
Mbese murabisobanukiwe?
Ese mnaingia mwili dimension?
Mwinjiye none muri icyo kirere udafite aho ngaho kunyura,
Hauna kale katundu kwenye ile nyama uliingiza hapa itatokea.
ya nyama wanyujije mu kanwa ibona aho irabunyura, udafite aho hantu, umubiri rwose guba guwurenganye.
Hauna hayo. Memuli yote inateseka. Mungu alifanya kile kitundu kikue
Imana yatumye ako kantu kaba, iyo nzira ibaho kugira ngo umubiri nawo wiyumve neza.
kusudi mwili naye isikie bien. Kale katundu kakikosekana, mwili inapata tabu.
Iyo nzira ibuze, umubiri guba guhuye n'ibibazo, gutesetse.
Jana balituletea maziwa kama ndio mnaita nini kishushu.
Ejo batuzaniye amata, niba bitaga inshushu,
Balileta pale kwenye tuko pale.
batuzaniye hariya twari turi, nywa ibikosi bibiri.
Nikakunya kopo mbili. Mama kumbe nasukulaka tumbo.
Burya ayo mata ni yoza mu nda.
Mimi sina habari, mimi nakunya kopo mbili.
Njyewe ndabizi ngubita amakopo abiri, ako kanya gacyamanije mu kantu winjiragamo umuntu wenyine, ninjiramo none njya kubona amazi ngasuka, ndagaruka, nzamuka muri etaje mu kanya ndongera nkamanuka muri ka kazu, ndongera gusuka amazi ndagaruka gakeya, ndongera nkamanuka.
Kidogo hivi mie ule mimi naingia mnyumba moja pale. Kanyumba kenye mtu anaingia yeye peke. Mimi naingia ndani. Banaona mimi ninashota mai, mimi namwaga. Mimi narudia. Mimi napanda kule kwa etage. Kidogo hivi mimi nashuka. Mie ule tena mkale kanyumba. Mimi namwaga mai, mimi narudia. Kidogo hivi tena mimi nashuka. Juu ya nini? Juu kale katundu kiko.
Kubera iki? Kubera ako kantu kayira kahari.
Sasa kama hakungekuwa, ningekuwa niko nateseka.
Iyo katabaho none nari kubabazwa, nagombye kubabara cyane, iherezo nkazira kubagwa, bagashyiraho isonde kugira ngo bisohokere muri iyo sonde.
Niko nateseka. Mwisho yake ni kwenda ku operation. Wanakutia kusonde. Bitokee mwile sonde. Kumbe shukuru Mungu, jua alitia kale katundu.
Ujya shima Imana kuko ako kayira kariho nako.
Sasa kama kumwili ya Kristo, wewe kale katundu.
None ni ku mubiri wa Kristo, ni muri ako kayira. None se
Huku na faida kabambi.
ufite umumaro ukomeye, mwene data, ufite umumaro ukomeye, we kwisuzugura wigaye.
Frère, kuna faida kabambi. Usijionee. Tena uone.
Kandi nanone reba,
Njoo kitu kenye kinauza zaraulika.
nicyo kintu kigaragara nk'igisuzuguritse, ariko iyo urebye umukobwa wareba hano inyuma, wati reba reba we, reba reba reba,
Me sasa unaona fie, unaona aka unasema una wewe. Unakapiga unakaonore.
uracyubaha, urubaha ako kantu, ariko uri kubahiriza inzira inyuramo umwanda.
Unaonore aka. Mimi unaonore katundu. Kenye kinatoshaka buchafu.
Vraiment none aho uri wowe uri kwisuzugura, urigaya.
Sasa wewe kwenye huko unajidharau. No frère.
Oya mwene data,
Yote iko mwili moya.
byose biba biri ku mubiri umwe, kandi ukenewe, urwo rugingo rurakenewe.
Uko nao besoin. Wakati utakuwa tena nao besoin, seke haku tena kumwili moya.
Igihe uzaba utagikeneye urwo rugingo, uvuga ngo ntabwo wabana n'urwo rugingo, ntabwo uri ku mubiri umwe.
Nadhani tunasikilizana pale.
Ndatekereza aho turumvikanye.
Frère Branham alihubiri mahubiri moya inaitwa Le filtre d'un homme qui réfléchit.
Mwene data Branham yabwiriza ikibwirizwa kimwe Chagio ya mtu anaye mwenye busara, ama chujio la mtu mwenye busara.
Alihubiri hayo pale Jeffersonville siku 22 mwezi wa 8
Ukwezi kwa munane
mwaka wa 1965 ama 65, mwaka yenye alikufia.
muri 65, mwaka yavuriye mu mubiri.
Donc miezi 4 mbele ya kufa kwake.
Amezi 4 mbere y'uko apfa.
Paragrafu 16 anasema hivi:
Umurongo wa 16 ari kuvuga ati:
Alors que les jours approchent de plus en plus
wakati siku inatukaribia kila mara
et que les sentiers deviennent toujours plus étroits,
na wakati njia inaendelea kusongamana,
nous voulons nous unir toujours plus.
Tunapenda tuungane zaidi.
Nous devons être un seul corps.
Tunapasha kuwa mwili moja.
Nous devons nous déplacer ensemble.
Tunapasha kutembea pamoja.
Bon, français nasema nous déplacer ensemble.
Kujitembeza pamoja.
Donc kama ni kuhama tunahama pamoja.
Niba ari ukwimuka tukimuka hamwe, tukimuka tukimuka, niba ari ukwicara tukicara kumwe.
Kama ni kuikala tunaikala pamoja. Voilà.
Nuko
C'est pas marcher ensemble, mais nous déplacer ensemble.
kuhama pamoja.
Nous devons nous déplacer ensemble.
Tunapasha kuhama pamoja,
Oubliant les péchés l'un de l'autre.
tukisahau zambi mmoja kwa mwingine.
Wewe ukingana kumbuka dhambi ya fulani.
Wewe urachibuka icyaha cha runaka?
Non, frère bien-aimé.
Hapana mpendwa.
Oubliant les péchés l'un de l'autre.
Tukisahau zambi za wamoja wamoja kwa wengine,
Ainsi que nos différences.
na mahali penye hatupatane,
Nous rapprochant toujours plus.
tukisogeleana zaidi zaidi,
Alors que nous voyons les jours s'approcher.
tunapoona ile siku inatukaribia,
Nous réunissant d'un seul accord.
tukikusanyika katika, tukipatana,
Nous réunissant d'un seul accord et d'un seul cœur.
tukikusanyika, tukipatana, tukiwa na mapatano moja na tukiwa na nia moja.
Et si un frère ou une sœur s'écarte du chemin,
Kama ndugu ama dada anaweza kutoka naenda pembeni ya njia mnamo na moja ama nyingine,
d'une façon ou d'une autre, ne faites rien si ce n'est de prier pour cette personne.
usifanye kitu chochote isipokuwa kuombea ule mtu na ndani ya upendo.
Et dans l'amour, ayez toujours des égards les uns pour les autres. Ayez toujours des égards les uns pour les autres.
Muheshimiane wamoja kwa wengine,
Ne laissez jamais l'un de vous s'égarer.
msiache mmoja wenu aanguke, atoke mjia.
Reste, apoteye, atoke kunjia, apoteye. Restez ensemble.
Mubakie pamoja, na kama mkiweza
Et si vous le pouvez, ajoutez-y toujours plus. Muongeze tena.
muongeze wengine.
Kadri tuko hapa, kama kuko mwa tena ya kuongeza, kuongeza mwingine, umuongeze.
Niba hari uburyo bwo kongera, twongere n'abandi, tubongereho.
Kama ni kuongeza ule wa Murambi mwenye kuna sita sita, tumuongeze.
Niba ari ukongera w'umurambo uri kugenda nabi, nawe tumwongereho.
Kama ni kuongeza ule wa Lumbishi mwenye kingana sita sita, tumuongeze.
Niba ari urumbishi tukomeze twongere abandi, twongere abandi muri uwo mubiri.
Ajoutez toujours. Mwile corps constamment et tous les temps.
Na siku zote, wakati wote.
Ile ni mahubiri ya nani ya William Branham ikituonya kwa ile ushirika ndani ya ule mwili mmoja.
Ni ibwirizwa rimwe na Branham biduhugura ku bumwe muri uwo mubiri umwe.
Tusahau dhambi ya wengine.
Twibagirwa ibyaha by'abandi, twibagirwa ibyaha by'abandi.
Ndio bien aimé. Oh, fulani alifanyaka hivi.
Ndiyo ngo runaka yakoze kino, yaragikoze, nibyo tuzi ko yagikoze, ariko none se
Alifanyaka. Tunajua alifanyaka. Mais alors, Frère Frank mu mahubiri ya Krefeld enye alihubiri siku 7 mwezi wa 10 mwaka wa 1990 ama 90,
mwene data Frank mu kibwirizwa cy'i yabwirije tariki 7 z'ukwa 10 umwaka w'1990,
anasema hivi ku enye balifanya retransmission
ari kuvuga baherutse kuyisubiramo
siku 7 mwezi wa 6.
tariki 7 z'ukwa gatandatu,
Leo tuko mwezi wa 8, mwezi wa 6 hii mwezi wa 6 balifanya retransmission ya hii
hano turi mu kwa munani, kwezi kwa gatandatu nyuma y'amezi abiri basubiyemo iki kibwirizo tariki 7
le 7, pardon, le 7 juin.
z'ukwa gatandatu umwaka turimo.
Mimi nataka nisome enye Frère Frank alisema,
Ndashaka gusoma icyo mwene data Frank yavuze aho ngaho, ntari kera, ni gusubiramo ibyabwirijwe, abisubiramo, babisubiyemo tariki 7 z'ukwa gatandatu.
haiko zamani, retransmission ilipita pale le 7 juin. Nous sommes en effet, comme nous l'avons lu ou allons le lire,
Tuko kama vile tulisoma ama tunaenda visoma,
nous avons été baptisés par le Saint-Esprit
tulibatiziwa na Roho Mtakatifu mu mwili wa Yesu Kristo.
dans le corps de Christ. 1 Corinthiens 12 et 13.
Wakorinto wa kwanza 12:13.
Dans ces corps, il y a des appels,
Mwile mwili muna mwito, Na zawadi na utumishi Na kazi makazi.
Des dons, des ministères, des services. Mwile corps kuko benye waliitwa.
Mwile mwili hari abahamagawe muri uwo mubiri, nkawe warahamagawe ku bw'umurimo runaka, ariko si bose.
Sawa, wewe uliitwa kwa kazi fulani, mais haiko bote. Dans ce corps, il y a des appels, mais dans ce corps, il y a aussi des dons.
Muri uwo mubiri harimo abahamagawe, muri uwo mubiri harimo n'impano.
Mwile corps, il y a des dons.
Muri uwo mubiri muna zawadi.
Tuache kwanza don ya baprédicateur, mais il y a aussi d'autres dons.
Uvuga ati impano y'ababwiriza, harimo n'izindi mpano, harimo n'abadada.
Kuko ba sœur, oh, mie vraiment nikilota vinafanyikaka.
Oh, kandi iyo basenze ibintu ugasanga binarabaye, iyo barose ibintu bikaba ni impano.
C'est des dons mwile corps. Oui.
Ndiyo.
Dans ce corps, il y a des dons naturels,
Mwile mwili muko zawadi za
mais il y a aussi des dons spirituels.
harimo n'impano z'umwuka, muna zawadi pia za kiroho.
Mu madon naturel,
Mu mpano zisanzwe za kavukire hari umuntu
kuko mtu mwenye akigusa tu kitu, akiingia mkazi fulani, bina avasaka.
aramutse akoze ku kintu, yinjiye mu murimo runaka, bigakunda bikijana,
Akigusa tu pale hivi, bina avance.
yakora ku kintu runaka bikikora.
Comme Joseph.
Nka Yozefu.
Joseph mkono yake alikuwa nagusa vitu vinafanikiwa.
Yozefu akaboko k'icyo kakoragaho cyarikoraga kikaba neza, ibintu bikaba byiza.
Vitu vinafanikiwa. Il y a des hommes comme ça.
Hari abantu bameze gutyo nkabo, hari n'abagore bameze gutyo.
Il y a des femmes comme ça. Unaweza oa mwanamke haiko mrembo sana.
Wabasha gusohoza umugore yari mwiza cyane w'umunyaburanga, abenshi bapfa ku buranga, ukajya gusohoza umugore ufite impano ze zisanzwe yavukanye, yaba akeneye kuvuga ati ugu mwaka birasaba ko mbona parcelle, akatuza ari uko ayibonye nawe se akayibona.
Ndio mingi wanafiaka mrembo. Mais unaenda oa mwanamke mwenyewe una madon naturel zake. Eh bwana, akikusudia kusema hii mwaka il faut nipate parcelle, ataipata. Mais ile parcelle kumbe ni bibi yako, ni parcelle yako.
Kandi iyo parcelle burya ari umugore wawe, ni parcelle yawe.
Kumbe ulifanyaga mzuri kumuoa.
Burya wagize neza kumurongora.
Sasa mkisha kuona parcelle tano, unatafuta kufukuza ule bibi.
Mwamara kugira amaparcelle atanu, ugatangira gushaka no kwirukana uriya mugore, ukagira ngo ni wowe wabonye amaparcelle, burya ari uko uwo mugore yari kumwe nawe, icyo cyatumye ubona ayo maparcelle.
Unawaza juu, unawaza ni wewe ndio ulipata ile parcelle. Kumbe ni presence ya yule mwanamke ndio iliacha unapata ile parcelle. Kuma vitu vingine haiko wewe, mais ni bale wenye uko nabo.
Hari ibindi bintu ntari wowe, ni ba bandi bo muri kumwe.
Frère, kuko vitu vingine wewe au hakuna venye unafanyaka, mais présence yako tu,
Hari ibindi bintu mwene data wowe ntabyo ukora, ariko kubaho kwawe gusa, kugaragara aho hantu, kugaragara kwawe aho ngaho, ibintu bikikora.
présence yako tu vitu binale au kufungula kinywa, mais présence yako tu vitu binale
Ntabwo udafunguye akanwa ngo uvuge, ariko kubera ko uhari gusa ibintu bikagenda neza.
banakufanya
Bakugire
pasteur quelque part,
uyu mushumba ahantu runaka,
peut-être ahubiri yake, mais juu tu wewe uko pale unaona tu église na avance.
wenda ntunabwiriza, ariko kubera uri aho ngaho ukabona itorero rikuje imbere, ntabyo ukoraga, ariko itorero rikajya imbere.
Hakuna venye unafanyaka, mais église na avance. Bakikutosha tu pale église na vurugika.
Bakuvana aho ngaho itorero rikajya mu mvurungano.
Unaona,
Urareba,
siku moja tuko tunatoka kwa assemblée zamani,
igihe kimwe twari tuvuye ku materaniro kera, ku mugoroba mu kajoro guke, usanga abasirikare bafunze abantu.
kabusiku hivi tunakutana basoda baishafunga watu. Tulikuwa na frère nani,
Twari kumwe na mwene data nde,
tukasimama tu
turahagarara gusa
kuangalia wale wenyewe wanawafunga busiku hivi, kufika tu tunasimama hivi, basoda wanasema nini nini, ale bokende bana relâcher na wale wenyewe walikuwa wanawafunga, bana baachilia ale bokende.
kureba abo bantu babafunze gusa. Uhagaze kuki? Abasore bavuga niki? Mugende, mugende. Barekana ba bandi bari bafunze, barabarekura ngo bagende, kubera kugaragara kwacu aho ngaho gusa.
Presence yetu tu ilibagêner, hatukusema,
Kwababuje umutekano. Ntacyo twavuze,
hakuna kile tulisema, mais le fait de tout tunapatikana pale, Ah, bokende
ntacyo twavuze gusa kugaragara aho ngaho. Mugende.
voilà. Siku ingine nilikuwa nani Somikivu
Uwundi munsi nari muri Somikivu Luweshi,
Lueshi, nikakutana na soda shafunga fille moja hivi, hivi natafuta mbeba aende naye, mimi si yule fille, mimi naona tu nasema basi soda isha munana isha muweza anta mbeba.
nsanga umusoda yafunze umukobwa umwe, agiye kumujana, ntazi uwo mukobwa. Ndavuga ati oh, uyu yamushoboye, agiye kumujana.
Mimi namwambia yule fille, uko unafanya nini hapa?
Bwira uwo mukobwa, uri gukora iki hano?
Ale rudia kunyumba bio.
Wewe subira mu rugo vuba.
Basi fille anapata nguvu ya kutoka pale, anarudia kwa nyumba na soda namwachilia, na sisi tunaendelea vyetu.
Umukobwa abona imbaraga zo kumuvana aho ngaho, aje gusubira mu rugo, umusirikare amurekura, natwe turigendera dukomeza urugendo.
Présence tu.
Gusa kugaragara gusa aho hantu.
Vous voyez, il y a des choses yenye mu église unaweza kuona huyu anaweza kuwa administrateur ya église, présence yake tu pale vitu vina avance.
Unaona, hari ibintu mu itorero wareba uyu yabashobora kuba umwubatsi, kugaragara aho ngaho muri ako kazi gusa ibintu bikikora.
Huyu anaweza kuwa diacre, présence yake tu pale vitu vina avance.
Uyu yaba umudiyakoni, kuba ari aho ngaho gusa ibintu bikajya imbere.
Inaomba tunayuana.
Birasaba ko tumenyana.
Il y a des dons naturels.
Kuna zawadi za asili za kazarikiwa.
Tuseme kwa mfano, unaangalia fille iko mu église, ba garçons habamushutukie juu hana figure ya kutosha,
Ukareba umukobwa ari mu itorero, ukabona abasore ntibamwitayeho kuko adafite uburanga, ariko we aho ari afite impano ze z'Imana yamushyizemo, iyo basobanukirwa izo mpano buri wese yakagombye kumushaka akaba ari wa mudamu we,
mais kumbe yeye kwenye iko pale iko na madons zake yenye Mungu alimpatia, yenye bangevumbula kila mtu angependa amuoe. Mais juu babivumbule anakuwa tu pale.
kubera ko batari babihishurirwa akaguma muri torero gutyo.
Frère Branham analeta exemple, anasema siku moja mtu mmoja alikuwa pauvre pauvre,
Mwene Branham azanye umugero, umuntu yari umukene,
midi
bibaye saa sita.
ni mbaya midi 30.
Okay.
Ah, les présidents ajoutent encore 30. Donc
Mwenye kuongoza anatia tena miniti 30.
Frère Branham anasema pauvre moya hivi alikuwa pauvre tellement,
Mwene Branham ati uwo mukene yari umukene pe,
akakutana na kaliua moya,
asanga ahura n'uburabyo cyangwa inuma, uburabyo buvugana nawe, buravuga ati nguma ngaha nyirirwa aha ngaha, nubwo uri umukene uragenda, nanjye nkeneye kugenda, mbese wamfata tukajana nawe, wenda nanjye ndeba ahandi hantu, ariko inshingano ndagufasha nanjye, ariko ntuzansige.
liua likasemezana naye. Liua likasema, mimi nabakiaka hapa, mimi nashinda hapa hivi, hata huko pauvre mimi unatembeaka na mimi niko na besoin nitembee kidogo, eske unaweza nikamata twende na weye umwe na mimi nione fasi nyingine, mais condition nitakusaidia, mais na wewe usiniachake. Ule bwana akasema basi acha tu nikusaidie twende.
Uwo mugabo aravuga ati reka ngufashe tugende.
Akakamata ile liua bakaendana, bakafika kukilima moya hivi, liua ikamwambia, ambia kilima ijifungule.
Afata iryo wuwa barajana, bageze ku musozi runaka, iryo wuwa riramubwira ati icyo kirima kibwire
Bwana akaambia kilima, kilima jifungule.
uwo musozi wikingure utange inzira.
Kilima ikajifungula.
Uwo musozi urakinguka, uwo mugabo yinjira muri uwo musozi, hari harimo urutare rukorogoshoye.
Bwana akaingia ndani ya kilima, kumbe ilikuwa sorte ya grotte moya hivi ya kule mulize kule muku ma matière, ona diamant, ona dhahabu, ona améthyste, ona émeraude, ona iki.
Muri urwo rutare harimo imari za diyama, izahabu, ametiste, emerode, ibintu byinshi.
Bwana akasema ya, kumbe pauvreté inaisha hapa sasa.
Umugabo aravuga ati aho ngaho ubukene burashize.
Bwana anaanza anatia kwanza liua pale hivi kusudi kameme mkono ikuwe souple.
Ashira uwo aho ngaho kugira ngo amaboko ashira arambika hasi bwa burabyo, atafata kiriya, afata kiriya, afata na kiriya, afata na kiriya, abona yafashe byose, aravuga ati noneho reka nsohoke.
Anatia kwanza liua yake pale, anakamata hiki, anakamata hiki, anakamata hiki, anakamata hiki, anaona alishakamata vyote, anasema atoke sasa. Sana anataka fika kumulango, liwa namwambia, anasema unasahau, unasahau cha lazima.
Agiye kugera ku rugi, iwe aramubwira ati wibagiwe, wibagiwe icy'ingenzi.
Anaangalia, nilisahau hiki.
Arareba, nibagiwe kino. Oh, arongera ashira, yego, arasohoka.
Anafunga tena nguo hivi, anayaza tena pale, anatoka, anataka fika pale, liwa anasema unasahau cha lazima.
Agiye hariya rirongera ati waribagiwe icy'ingenzi.
Mimi nasahau tena nini? Mimi nasahau hiki.
Oh, nibagiwe kino.
Anayaza, anavimba, anatoka.
Aruzuza, arabyibuha, none arasohotse.
Liwa anasema unasahau cha lazima.
Rirongera ati wibagiwe icy'ingenzi.
Anaangalia, mimi nasahau tena nini?
Ni iki nanone nibagiwe?
Ibakie bwana, hakuna tena mwaye.
Ah, kibagisigaye nta ruhande nabishyira.
Anatoka.
Aragenda.
Alisahau nini?
Yibagiwe iki? Rya buye.
Alisahau liua.
Alisahau ile, yibagiwe bwa burabyo.
Parfois tunaangalia mabeauté, mais tunasahau don enye Mungu alitia ndani ya watu, tunasahau l'essentiel.
Yarebye. Akenshi tureba uburanga bw'imbere, ko ntiturebe icyo Imana yasize mu muntu, ukibagirwa icy'ingenzi, ariko ukareba ubwiza burabagirana inyuma, ukareba uburebure, ukareba ku dara cyangwa se ubudara cyangwa se kubyibuha kwe, ukareba inyuma, uba batsindiwe bya bindi twahoze tuvuga hano, ariko ukibagirwa icy'ingenzi, kumbe ukibagirwa icyo cy'ingenzi kiri muri uwo muntu.
Mais unaangalia tu beauté physique, unaangalia burefu yake, unaangalia bwembamba yake, unaangalia bunene yake, unaangalia hii yenye tunatoka kusema sasa hivi, mais kumbe unasahau l'essentiel. Nouvelle naissance yenye ndani ya mtu unaisahau. Mungu atusaidie sana.
Imana idufashe cyane.
Parfois tunasahau kenye mtu anaweza kutufaidia,
Akenshi twibagirwa icyo umuntu yatugirira umumaro yatugirira,
tunaangalia superficiel, tunaangalia yulu yulu, mais cha ndani kabisa nyingi iweza kutusaidia tunakisahau.
tukareba mu buryo bw'ikoranabuhanga cyangwa se mu buryo tukareba inyuma, ariko icyagombye kudufasha cy'imbere tukakirengagiza.
Mungu atusaidie sana.
Imana idufashe cyane.
Alors mtumishi wa Mungu anasema hivi: nous sommes en effet comme nous l'avons lu ou allons le lire.
Umukozi w'Imana ari kuvuga gutya, tuko kama vile tuliweza kusoma ama tunaenda soma.
Nous avons été baptisés par le Saint-Esprit dans le corps de Christ.
Tulibatizwa na Roho Mtakatifu ndani ya mwili wa Kristo.
1 Corinthiens chapitre 12 13.
Wakorinto wa kwanza 12 mstari wa 13.
Est-ce que tuliisoma kweli?
Hari se twabisomye?
Mungu bahubiri mnaisoma.
Ariko murababwiriza murabisoma.
Dans ce corps, il y a des appels, il y a des dons, des ministères, des services.
Mwile mwili muna walioitwa, muna zawadi, na muna utumishi, Na muna kazi.
Vyote viko mule.
Byose biri umo ngumo.
Et nous avons kusudi sasa tukue même corps.
No. Kugira ngo tube umubiri umwe, Birasaba ko ukenera.
Il faut nikuwe na wewe besoin. Nikuwe na besoin ya ile appel yako.
Kenera ubwo muhamagaro bwawe, kenera uwo murimo ukora,
Nikuwe na besoin ya ile service yako. Nikuwe na besoin ya ile ministère yako.
Numve nkeneye ubwo bukozi bwawe, Numve nkeneye iyo mpano ikurimo.
Nikuwe na besoin ya ile don yako. Il faut nikuwe na besoin.
Birasaba ko nyikenera, nifuze ibitandukanye n'ibyo wari ukirimo.
Dans le cas contraire, bongo. Tuko association religieuse, association sans but lucratif.
Tuba turi mu Mu gici cy'idini.
Comme nous le témoignent de nombreux passages.
Kama vile mashairi mengi inatushuhudia.
Maandiko En tout, et tout ce que Dieu a établi dans l'Église
Chenye kila kitu chenye Mungu alitia mkanisa
sert à l'édification de l'Église tout entière
kinatumika kwa kujenga kanisa lote La Bwana wetu Yesu Kristo.
de Jésus-Christ notre Seigneur. L'Église, c'est l'Église de Jésus-Christ notre Seigneur.
Kanisa ni kanisa la Bwana wetu Yesu Kristo
Et est bénie par Dieu
na kinabarikiwa na Mungu
et tous y ont part.
Na watu wote wanakuwa na ushirika kwa kile kitu, wanakuwa na sehemu, faida.
Na wote wanapata faida ya ile kitu, Wanakuwa na sehemu kwa ile kitu.
Ile faida ya kile kitu.
Niko na faida ya kazi niko ndani yako frère.
Mfite Mfite kunguka ku murimo gukurimo mwene data.
Frère Branham
Mwene data Branham
iko na prêcher mu prédication mo ni frère Frank anasema juu ya ule mwanamke mwenye mwanamke Lydie mwenye walibatiza kule Philippe.
ni mwene data Frank ari kuvuga kuri wa mugore Lydie Wabatijwe Filipe.
Acha niisome kidogo.
Kanze misome gakeya.
Tuko mu Actes des Apôtres,
Mu Byakozwe n'Intumwa,
le chapitre 16, je crois bien.
16.
Ule mwanamke walibatiza pale ku Philippe
Ludiya
anasema hivi,
ari kuvuga gutya,
chapitre 16 verset 15.
15, umurongo 15.
Lorsque elle eut été baptisée avec sa famille, elle nous fit cette demande. Si vous me jugez fidèle et si vous me jugez fidèle au Seigneur, entrez dans ma maison et demeurez-y. Et elle nous pressa par ses instances.
Hata alipokwisha kubatizwa yeye na nyumba yake, akatuomba akisema, kama mumeniona kuwa mwaminifu kwa Bwana, ingieni nyumbani yangu mkae. Akatushurutisha.
Mwanamke banambatiza.
Umugore baramubatiza.
Tunafanya campagne d'évangélisation.
Dukore campagne ya évangélisation.
Tunabatiza mwanamke mmoja hivi.
Tubatiza umugore umwe gutya.
Mie nani?
Njyewe nde?
Mie Paulo.
Je Paulo nahuye na Yesu ku barabara mu nzira.
Mwenye nikutana na Jésus kwa barabara. Mwenye nionanaka na Jésus.
Je nabona umugore umwe Uwo ntazi Niwo tumubatije.
Mwanamke mmoja hivi. Mimi simuyui. Ndio tunambatiza. Anaanza sema kama kama niba niba kama mie njoo mwenye nikutana na Jésus.
Atangira niba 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 ariko ni nje Wahuye na Yesu.
Me ule mwanamke anaanza sema kama mnaniona basi mimi nastahili.
Uyu mugore atangira avuga ati Niba mubona ko nkwiriye.
Sasa tunakuona unastahili hai.
Turabona ko ukwiriye gute?
Tulikuonaga wapi?
Twakubonye hehe?
Tunatoka kukubatiza pe.
Tuvuye kubatiza aka kanya.
Tunakujua basi.
Turakuzi se?
Kama mnaniona ya kwamba niko mwaminifu, mnaona kama mnanijije kabisa niko fidèle, eh bwana muingie mwangu, mubakie mwangu.
Niba mubonye ko nkiranuka, mukabona ko mubara ko ndi umukiranutsi, muze mwinjire iwanje mugume mu nzu yanjye.
Mubakie mwangu.
Mugume iwanje.
Tulikwambia tuna kwetu kwenye tunakwaka.
Twakubwiye ko iwacu tutagera hacu iwacu.
Kama mnaona kama tout un serviteur de Dieu mukiwango ya Paulo,
Niba muri kubona, kila mtumishi wa Mungu mu rugero rwa Paulo, umugore ariko ati niba Nawe akubaha uwo mugore akamwumvira.
mwanamke niko namwambia kama naye anatii ule mwanamke. Mesie kusie banaume baserviteur,
Ariko twebwe abakozi ku bandi, abagabo, abakozi,
ah, no. No, kuko vitu mingi tulishapoteza.
Hari byinshi twamaze kuzimiza bene data.
Mwanamke mwema anatoka kubatiza.
Umugore bamaze kubatiza kama mnanihesabia kuwa wa haki, mwingie kwangu, muibakie pale, mkae pale.
Si vous me jugez fidèle, entrez chez moi et demeurez-y. Na Paul, messager de l'âge,
Na Paulo mjumbe wa kizazi yinjira muri iyo nzu.
naingia mu Mesie kusie des serviteurs dans le corps de Christ,
Ariko twebwe abakozi ku bandi mu mubiri wa Kristo,
nikikwambia seme frère,
kubwira ati mwene data,
Au wewe ukiniambia frère, frère, venez chez moi.
Cyangwa se umbwira wowe uti: "Mwene data, uzi wanje."
Ah, est-ce que haiko unanitega kweli?
Ese uyu ntabwo ari kuntega?
Est-ce que haiko mtego hii?
Uyu si umutego ari kunshiraho?
Est-ce que hata haiko unatafuta niangusha?
Ntabwo ashaka kungusha?
Est-ce que
Mbese.
Où est le corps?
Mwili iko wapi?
Mungu atusaidie sana.
Imana idufashe cyane.
Donc, kusema tukue dans le même corps,
Kugira ngo tube mu mubiri umwe,
il faut kwanza tu vile vitu yote vikutanike mule.
birasaba ko ibyo bintu byose biba muri uwo mubiri.
Vile vyote vikishakutanika kule, njo Paulo anaweza sema sasa juu ya makazi zenye zitafanyika mule.
Byose byose nibimara guhura hamwe, niho Pawulo yashobora kuvuga noneho ngo akavuga imirimo irakorwa umwo ngumwo.
Ndio anaweza sema Dieu a établi premièrement les apôtres, secondement les prophètes, troisièmement les docteurs, et puis ceux qui ont les dons des miracles, et puis ceux qui ont parlé à langue.
Noneho akavuga ati: Imana yashyizeho bamwe bwa mbere intumwa, bwa kabiri abahanuzi, bwa gatatu abigisha, ndetse nyuma yaho shyiraho abafite impano zo gukiza, abavuga indimi.
Ni juu kwanza nyie bote kwanza mwishafanya nini?
Kuko kwanza icya mbere mwese mubanza mwagira umubiri umwe.
Mwisha former corps. Mais mwe former corps, Mungu anatafuta oh, premièrement les apôtres, secondement, mais premièrement les apôtres, ule apôtre atahubiri wapi?
Niba mutari mwaba umubiri umwe, muri gushaka intumwa. Iyo ntumwa irabwiriza hehe?
Hein? Premièrement les apôtres, secondement les prophètes, troisièmement les docteurs.
Cha kwanza mitume, ya pili ni manabii, ya tatu walimu.
Ule docteur atahubiri wapi?
Uwo mwalimu arigisha arabwiriza he?
Hatuko même corps.
Umwigisha arigisha he?
Kila watu banafanya kasehemu kabu kule, bali nabo yabo kule, na bali nabo yabo kule.
Buri bantu bafite igiciri cyabo hariya, abandi igikundi cyabo hariya, abandi nabo igikundi cyabo hariya.
Vous comprenez un peu, bien aimé?
Munasikia pale wapendwa ndugu,
Donc tunapaswa kuwa même corps.
tugomba kuba umubiri umwe, kuvuga ngo
C'est-à-dire nous devons avoir besoin les uns des autres.
tunahitajiana wamoja kwa wengine.
Ninapaswa kuwa na besoin ya Munange.
Ngire nifuze Munange, Munange nawe yumve ankene yanyifujije.
Il faut Munange akuwe na besoin yako. Sinon tuko mu byetu.
Bitari ibyo rero tuba turi mu byacu, imishinga zacu.
Mungu atusaidie sana.
Imana idufashe cyane.
Alors, tukisha kuwa même corps,
Sasa nitumara kuba umubiri umwe,
Frank anatuambia tena hivi mu ile ile prédication, mu ile
Frank atubwiye gutya nanone muri icyo kibwirizo nanone,
ndio ni ile ile prédication anatuambia hivi ku page 49.
muri icyo kibwirizo atubwira ku kapapuro ka 49.
Tulisoma page 57,
Twasomye kuri 57 urupapuro rwa tugiye gusoma ku rupapuro rwa 49.
mais tunataka kusoma page 49, c'est-à-dire prédication retransmise le 7 juin 1900 2026.
Ni kusema iliweza kurudishwa kusikiliwa tarehe 7 mwezi ya 6.
Anasema hivi:
Alikuvuga gutya:
nous avons, bon, benye niko nasoma, mais kule chini njo essentiel yenye itakuwa.
ira hepfo niho h'ingenzi cyane.
Nous avons suffisamment souligné que nous vivons une époque particulière
Tuliweza kusema kama tunaishi wakati ya kipekee
où notre Dieu appelle des hommes de toutes les langues,
kwenye Mungu iko naita wanaume mkila lugha,
de tous les peuples et de toutes les nations,
mkila taifa na mkila watu na mkila taifa, mkila dini,
de toutes les religions, de toutes les confessions, de toutes les dénominations, pour bâtir son église.
mkila miaminio, mkila zehebu, kusudi ili ajenge kanisa lake.
Hapana, oh, mie kanisa langu hii nilitesekea.
Jewe itorero nararigokeye,
Pour rassembler ce qui doit être réuni,
kusudi akusanyishe pamoja wenyewe wanapasha kukusanyika,
afin que cela grandisse ensemble.
kusudi waweze kukomala pamoja.
Frère, tufanye effort pour rassembler ce qui doit être réuni,
Tufanye namna yote tukusanyishe wenyewe wanapasha kuwa wamoja,
afin que cela grandisse ensemble.
ili waweze kukomala pamoja.
Nous avons d'ailleurs entendu une citation similaire à plusieurs reprises,
Tuliweza kusikia tamko ya namna ile mara nyingi mwizi siku za mwisho na mwi juma ya mwisho.
mara mingi ces derniers jours et ces dernières semaines. Ce qui va ensemble grandit ensemble.
Wenyewe wanatembea pamoja wanakomala pamoja,
Ce qui va ensemble grandit ensemble.
wenyewe wanatembea pamoja wanakomala pamoja.
Basi wewe unawaza mtoto wa miaka 10 atakuwa anatembea na mtoto wa miaka 17?
Uri kugira ngo umwana w'imyaka 10 yagenda hamwe n'umwana w'imyaka 17, b'imyaka 10, 9, 8, muri mkwe mwaka wa mbere wa kabiri, abo bakura kumwe.
No, bale ba miaka 10, miaka 9, miaka 8, ba mu première année, deuxième année, banagrandiraka ensemble. Benye biko mu sixième nabo banagrandiraka ensemble.
Abari mu wa gatandatu nabo bakura hamwe.
On peut également transposer cela au domaine spirituel.
Ile tunaweza ifananisha na namna ya kiroho.
On ne peut pas croiser des choses différentes.
Hauwezi kutia pamoja vitu vyenyewe haviko sawa.
Il faut que cela soit de la même espèce,
Inalomba kikuwe cha aina moja,
qu'elle porte la même nature.
waweze kuwa na ile hali moja.
Hauzi kamata bata bata ya dume unaikutanisha na dike ya kuku.
Ntabwo wafata ibata igisake ngo ugihuze n'inkokokazi, ntacyo wabonamo kuko ntaho bihuje inkomoko.
Hakuna kinye utapata. Hauzi kamata chevale unaikutanisha na ng'ombe.
Ntawe wafata ifarasi ngo uyihuze n'inka, ntacyo wakuramo.
Hakuna kinye utapata. Il faut qu'elle soit de même nature.
Inalomba ikuwe ya asili moja.
Les choses qui vont ensemble grandissent ensemble.
Vitu vinatembea pamoja vinakomana pamoja,
Et il s'agit ici de la race divine.
na hii ni inalingana na uzao wa kimungu,
Hapa tunasema sasa juu ya kabila ya kiungu.
kabila ya kiungu. Turi kuvuga ku bwoko bw'Imana bwa Kimana, turi ubwoko bwa Kimana, ntabwo turi Abahunde, ntabwo turi Abahutu,
Sie tuko makabila ya kiungu. Hatuko Bahunde, hatuko Bahutu, hatuko ba watu gani hapa? Ba nani ba Batembo.
ntabwo turi Abatembo,
Hatuko Bahavu.
ntabwo turi Abahavu, turi ab'ubwoko bwa Kimana.
Sie tuko makabila ya kiungu. Il s'agit ici de la race divine,
Hapa inahusu kabila la kiungu, waliozaliwa na Mungu,
de ceux qui sont nés de Dieu, de ceux qui portent la nature divine,
wenyewe wana asili ya kiungu na yani asili ya Yesu Kristo,
la nature de Jésus-Christ, afin qu'ils soient ensemble, assemblés
ili wakusanyishwe
en tant que corps du Seigneur et qu'ils grandissent ensemble.
kama vile mwili wa Bwana na waweze kukomala pamoja.
Wewe komale uniache, mimi nikomale nikuache?
Unaona wowe ukure jewe nsigare oya, cyangwa se nkure wowe usigare, twese dukure kumwe.
No, tukomale pamoja. Et si toi, si nous faisons partie de ce corps de Jésus-Christ,
Na kama wewe, kama tunafanya ile mwili ya Kristo,
alors nous ressentirons cette appartenance commune.
tutajihisi kama sie wote tuko na ile moja yenye tunakutana hapo, turumva ko dufite icyo duhuriyeho, turi abo umuntu umwe.
Ni tutajisikia ya kwamba sisi wote tuko pamoja, tuko wa mumoya. Alors, l'un n'aura plus besoin de dire à l'autre,
Sasa mmoja hatakuwa na haja ya kuambia mwingine, sikia,
écoutez, nous sommes faits pour être ensemble.
tulifanyikwa kusudi tuwe pamoja.
Non.
Hapana,
Hata kuna besoin ya kubisema sema.
ntabwo uzakenera kwirirwa urabimubwira.
Pua imwambie kinani lulimi.
Izuru ribwire ururimi, usikia, twashyizweho kugira ngo tube dukure hamwe.
Écoutez, nous sommes faits pour grandir ensemble. Non, habikwaki.
Oya, ntibyabaho.
Pua iko na grandir, iko na komana na lulimi na iko na komana na mdomo na iko na komana.
Izuru riri gukura, ururimi rukura, umunwa nabwo gukura,
Vyote biko najikomalia pamoja.
byose birakurana, bikura hamwe kubera biri ku mubiri umwe.
Juu biko mumwili moya. Imagine mumwili moya
Nawe ujiulize, umubiri umwe,
hii mbafu inakomala, me mugulu na haikomale.
urubavu rumwe rukure, akaguru kakanyunyuka, bavuga ngo iki se?
Batasema nini? Iko kilema.
Oya, ni ikirema, ni ikimuga, babyita kumugara.
Banaipatia jina iko kilema. Alors, l'un n'aura plus besoin de dire à l'autre,
Umwe ntazagira hata kuwa na haja ya kuambia mwingine, mmoja atakuwa na kusema usikia,
écoute, nous sommes faits pour être ensemble.
tumefanyika ili tuwe pamoja.
Alors, on le ressentira.
Utajisikia wewe peke ndani yako,
Tout comme les membres d'un corps qui sont unis
kama vile sehemu ya mwili yenyewe inaungana pamoja,
ressentent qu'ils font partie du même corps.
inajihisi kama inafanyiwa iko mwili moja.
Et si l'on voulait les séparer, cela causerait une grande douleur.
Kama wanapenda kutengana, ile italeta maumivu makali kusudi vitengane.
Ndio batasema balimutortire.
Ni wowe zavuga ati bamu tortire
Balimutortire ndio balitafuta kutenganisha kidole au lukucha na kidole.
bamwishe nabi, ubu bakeneye gukura urwara ku rutoki, bari bayishatse kubitandukanya, bamwishe nabi, kuvuga ngo habayemo ubusharire bukomeye.
Balitafuta kuitenganisha. Batasema balimutortire. Cela va causer une grande douleur. Ce n'est absolument pas possible.
Haiwezekane.
Or, nous avons tant de divisions sur terre.
Tuna matengano mengi kudunia,
Il y a eu des divisions dans tous les réveils.
kunakuwa matengano mkila uamsho, na leo ingali ile matengano,
Et elle existe encore aujourd'hui. Mais ce qui est inséparable, ce sont les membres du corps de Jésus-Christ.
lakini kenye akiweza kutengana ni wanamemba wa mwili wa Kristo,
Car ils forment une unité divine
kwa sababu wanafanya umoja wa kiungu,
et indissoluble. Indissoluble. Donc, hapawezi kuachana dans le Saint-Esprit.
ntabwo batandukana Ndani ya Roho Mtakatifu, Na haiko vya kupatana kushinda
Et cela n'est pas négociable. Eh, ce n'est pas négociable.
Ntabwo byo
Sina besoin ya kunégocier na wewe kubile.
Kunegosiya kugira ngo tube umwe.
Na una besoin ya kunégocier na mie kubile.
Ntabwo bisaba kumanza nakugurira kugira ngo Wowe niba ushaka kugendagenda, ko tutari mu mubiri umwe.
Eh, bwana, kama unapenda kuenda uende. Seki hatuko mwili moja. Siwezi négocier na tukue mwili moya.
Na unakwenda na wote tube mwili umwe.
Frère, tusikilizane.
Oh, tumvikane.
Frère, frère, ukuye tufanye convention.
Mwene data.
Tukue mwili moya.
Oh, dukore amateraniro tube umwe.
Kama unataka kuenda siuende. Hatuko mwili moya, c'est point.
Niba ushaka kugendagenda kuko utari ni basi, kuko ntabwo uri muri uwo mubiri ntiwashobora kugenda.
Iko point très, c'est tout. Cela n'est pas négociable.
Ariko bya kubembeleza
C'est clair, je crois.
ile iko wazi na waza ni mwene data Frank,
Oui, ni frère Frank. Et cela n'est pas négociable.
ile haiko vya kubembeleza.
Il faut d'abord comprendre cela.
Inalomba kuelewa kwanza vile,
Puis, se demander ce que l'on ressent soi-même.
alafu ujiulize wenyewe unahisi wewe peke
Kisha kwenye uko pale saa hii.
ahora angaha ubu ngubu mwene data, igihe cyatambutse twari hano,
Unasema we, frère, la fois passée tulikuwa hapa. Mtu mmoja alisema sema, frère, mnafundisha mzuri mais
yaravuze ati mwigisha neza bene data, ariko
batu batabakia kisha wanakuwaka.
abantu banaraguma bibera uko bameze, ntacyo baravanaho.
Si kama mimi na traduire exactement ce que l'autre avait dit la fois passée.
Sinzi niba bivuze nk'uko yabivuze neza.
Ndio mnasema mzuri, mais après votre départ vitu vitabakia tu gisi vinakuwaka.
Mubivuze neza, ariko nimugenda barabisiga hano, biramera uko byari bisanzwe.
Tufanye aje?
Tugire gute?
On n'est pas dans le même corps.
Ntabwo tuba turi mu mubiri umwe rero niba wabisiga hano.
Kama tuko même corps de Jésus-Christ,
Niba turi mu mubiri umwe wa Yesu Kristo,
frère, habiku bya kunégocier.
ntabwo ari byo kuguhendahendaho, ntabwo ari byo kwirirwa dukoresha inama.
Habiku bya kufanyia ma convention. Non, biko automatique.
Oya, ni ibintu byikora muri wowe.
Il faut d'abord comprendre cela.
Inalomba kuelewa kwanza ile
Puis se demander ce que l'on ressent soi-même.
unajiuliza wenyewe peke unahisi ndani yako
Si la séparation ne dérange pas une personne,
kama kutengana haisumbue mtu,
fulani, si la séparation ne dérange pas une personne,
mtu fulani, kama kutengana haisumbue mtu fulani,
si elle ne lui cause aucune douleur,
kama haimletee maumivu fulani,
c'est que cette personne n'a pas encore été reliée.
ni kusema ule mtu hayapatanishwa.
Hayaunganishwa.
Ntabwo yari yagira ubumwe nawe, kubera umubiri n'umwe, mwili ni moja, napasha ungana.
N'a pas encore été unie. Ukitengana bila za wewe wenda lwako. C'est que hatukuwa unis.
Ukivana mu mubiri ukagenda ntabwo wari urimo, ntabwo wari umwe muri uwo mubiri.
Hatukuwa unis, c'est tout. Haikuwa tabi. Frère, tuiseme tena différemment namna gani kisi frère Frank anasema.
Tubivuge gute mu bitandukanye ni muri iyi mvugo?
Elle a alors observé de l'extérieur et en a parlé.
Aliona ya nje na akasema
Alikuwa anaangalia tu kwa nje na akasema tu na iko nje.
nari hanze, ibereye hanze y'umubiri.
Frère, frère, mais yeye iko nje.
Anashita fulani ariko ari hanze y'umubiri.
Na sasa matengano yanafanyika, ibalisha tengana.
Noneho ibice byabaho abavuyemo, navuye murego, ntabwo icya mbere yigeze kuba muri uwo mubiri, kuko iyo uri mu mubiri gutandukana birababaza.
Nishatoka. Nini na nini. Ndio hakukuwa ndani. Juu sasa uko ndani, séparation inaleta douleur. Vous imaginez, mimi na frère tulikuwa nakutana kunjia tunakumbatiana.
Nawe ibaze, njye na mwene data twahurira mu nzira, twahuriraga mu nzira tugahoberana,
Kisha sasa leo mimi namuona anatokea kule, mimi nasema
namubona aturutse nyiri imbere,
ngoja tu frère, tupite hapa, tupite hapa.
twinyurire hano bene data, tunyure hano, tukareka kunyura muri iriya nzira yari kuvamo.
Tunakwepa ile njia yenyewe unatokea kukinywa. Si ku douleur de séparation.
Ni ukuvuga ngo ubwo ni ubusharire n'uburyane bwo gutandukana.
Elle a alors observé de l'extérieur et en a parlé,
Aliweza kuona kwa nje na akavisema,
mais n'en a pas fait partie elle-même.
lakini hakufanya sehemu ya ile mwili.
Wakati nya huku tu sehemu ya ile mwili, atuka utakuwa unavisemea tu nje.
Iyo utari urugingo muri uwo mubiri, uri kubivugira hanze gusa yawo.
Mtumishi wa Mungu anaendelea, anasema
Umukozi w'Imana arakomeje ari kuvuga ngo
si nous nous penchons sur les Écritures, Actes des Apôtres, chapitre 4,
tukiingia maandiko Matendo ya Mitume 4 mstari wake,
nous allons également y lire quelques passages.
tutasoma pale maandiko fulani.
Actes des Apôtres, chapitre 4, verset 32.
Matendo ya Mitume 4:32.
Mais tous ceux qui avaient cru formaient un seul cœur et une seule âme.
Wote walioamini walikuwa wakiunda mwili mmoja na nafsi moja au nyama.
Il en était ainsi dans le christianisme primitif.
Ni vile ilivyokuwa kanisa la Ukristo la pale kumwanzo.
Tel était l'ordre et l'arrangement établi par Dieu.
Ile ndio ilikuwa utaratibu. Utaratibu yenye iliwekwa pale na Mungu.
Il Ils étaient déjà réunis de même cœur avant l'effusion du Saint-Esprit.
Walikuwa wamoja, wakiwa na moyo moja mbele ya kumwangika kwa Roho Mtakatifu.
Balikuwa déjà bashaungana même na Saint-Esprit hayakuwa.
Bari bamwe bari hamwe n'Umwuka Wera utari bwaza.
Frère, haiko question ya Saint-Esprit.
Ntabwo ari ibirebana n'Umwuka Wera gusa, ahubwo birareba umutima wawe, umwuka wawe wishimire mugenzi wawe.
Ni question ya roho yako kwanza. Ifurahie mwenzako. Balikuwa wameungana na biko mule mshambre yote na Roho Mtakatifu hayamwangika.
Bari bari mu bumwe, bari mu cyumba cyo hejuru, Umwuka Wera atarabamanukira.
Usiseme Roho Mtakatifu ndio alibaunga.
Utavuga ngo Umwuka Wera niwo gwabagize umwe, bari baramaze kuba umwe mu cyumba cyo hejuru mbere y'uko Umwuka Wera guhamanukira.
Ils étaient déjà réunis dans la chambre haute avant l'effusion du Saint-Esprit. Ndio.
Nibyo,
Tel était l'ordre et l'arrangement établi par Dieu.
ile ndio ilikuwa utaratibu yenye Mungu alitia.
Ils étaient déjà réunis de même cœur avant l'effusion du Saint-Esprit.
Walikuwa pamoja wakiwa na moyo moja mbele ya kumwangika kwa Roho Mtakatifu.
Ils étaient toujours aussi unis après l'effusion du Saint-Esprit.
Walikuwa tu wakiungana, walimwakisha kuungana mbele ya kumwangika kwa Roho Mtakatifu.
Baliungana mbele ya kumwangika kwa Roho Mtakatifu, baliendelea kuungana après l'effusion du Saint-Esprit.
Babaye umwe mbere yuko Umwuka Wera kumanuka, bagumya no kuba umwe inyuma yo kumanuka k'Umwuka Wera, barakomeje baba umwe.
Baliendelea. L'ensemble de ceux qui étaient devenus croyants.
Watu makusanyiko wote wale walikuwa waamini,
Umati ya wote wenye walikuwa shaamini, il faut les souligner.
inalomba kubikazia.
Pas ceux qui se disent qu'ils sont devenus croyants.
Hapana wenyewe wanasema kama ni Wakristo, wanajisema.
Pas ceux qui disent, j'ai reçu le Saint-Esprit.
Maana wanasema nilipokea Roho Mtakatifu,
Mais ceux qui sont véritablement parvenus à une foi vivante
lakini wote wenyewe waliweza kufika kikamilifu kuile imani mundani ya Mungu aliye hai kupitia Yesu Kristo Bwana wetu,
dans le Dieu vivant par Jésus-Christ, notre Seigneur, et qui ont été véritablement incorporés au corps du Seigneur
na wakatiwa kabisa mwili wa Yesu Kristo kupitia ubatizo wa Roho Mtakatifu.
par le baptême du Saint-Esprit. Ce ne sont pas ceux-là qui forment cette unité. Pardon. Ce sont ceux-là qui forment cette unité.
Ni hao ndio wanafanya ile umoja, umoja wa kiungu yenye haiwezi kutengana, yenye ni watu wenye wako pamoja, wenye walikuwa waamini.
Unité divine et indissoluble. L'ensemble de ceux qui sont devenus croyants. Soyons des croyants bibliques, rassemblés d'un commun accord, sous l'écoute de la parole de Dieu, afin d'être véritablement baptisés en un seul corps,
Tukue waamini wa kibiblia, tukusanyike tukiwa na nia moja, tukisikia neno la Mungu, ili tuweze kubatiziwa mwili moja kupitia roho moja, kusudi Mungu aweze kutumikisha ile mwili, azirishe zawadi hapo na matunda ya roho izirike,
par un seul esprit, pour que Dieu puisse utiliser ces corps, manifester les dons et les fruits de l'esprit, ainsi faire de nous une bénédiction pour les autres.
atufanye kuwa baraka kwa wengine.
Wakati tunaungana, Mungu atatutumikisha sasa, tutakuwa faida kwa wengine.
Iyo tubaye umwe, Imana itukoresha tukaba inyungu ku bandi.
Mais kila mmoja anapenda yeye ndio aonekane.
None buri muntu akeneye ko ari we ugaragara.
No, il faut kwanza tuungane.
Birasaba ko tubanza kuba umwe.
Baliungana, Mungu akatumikisha Petro.
Babanje kuba umwe. Imana ikoresha Petro, nta wagize ishari,
Hakuna mwenye alisikia wivu. Il se faisait des miracles par les mains des apôtres.
palifanyika miujiza kupitia mikono ya mitume.
Est-ce que banye bakuwa ba apôtres walisema no?
Abatara intumwa se baravuze ati oya, bariya nibo bakoraga ibitangaza njye na wundi wabo.
Babo ndio wanafanya tu miujiza, mie siko. No. Waliungana.
Babaye umwe, Imana ikoresha ba runaka.
Mais Mungu akatumikisha ba fulani. C'est tout.
Basi
Comme ça tu mambo ya corps tulishaisema, sasa tutarudia, tutasema juu ya esprit, tutasema juu ya espérance, tutasema juu ya Seigneur, pale hatutakawa sana.
ni ukuvuga ngo iby'umubiri twabivuzeho, nitugaruka turavuga ku mwuka, tuvuge ku byiringiro, turavuga umwami umwe, ntabwo turi butinde kuri ibyo cyane, turavuga ku Mana imwe, ntabwo turabitindaho, kuko ibikomeye twari kugira kwanza tubanze twagira umubiri umwe mu mwuka umwe.
Tutasema juu ya Dieu, un seul Dieu, nao hatutakawa sana, parce que vitu ya nguvu ilikuwa tuforme kwanza un seul corps dans un même esprit. Le même esprit, c'est le Saint-Esprit.
Umwuka umwe ni Umwuka Wera.
Hatuwezi enda na esprit ya Sabune, na esprit ya Malimingi, na esprit ya Saiba.
Ntaho twajya mu mwuka wa sabuni, mu mwuka wa marimingi, mu mwuka wa saiba, oya oya rwose.
Non, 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 non. L'esprit de Jésus-Christ.
Ubwo ni umwuka wo muri Kristo.
Mungu atusaidie sana.
Imana idufashe cyane.
Hatuwezi enda na esprit ya Numbi, esprit ya Shanje, esprit ya Chebumba, esprit ya nani ya wapi?
Ntabwo twagera mu mwuka, umwuka w'abanyenumbi, umwuka w'abanyeshanje, umwuka w'abanyeshumba,
Ya Kalungu, esprit ya Murambi, esprit ya
umwuka wa Karukaruku, umuco w'imurambi, umwuka
Nyamatovu, esprit ya Nyakalende.
w'inyamatovu, umwuka w'inyakalende, oya, Umwuka Wera.
Non, non, le Saint-Esprit. Tutabisemako kwa machache tu.
Turaza kubivugaho mu ncamake gusa, kuko birasaba tuvuge ngo ukuntu uburyo itorero ritangira,
Juu ifo tena tuseme komane une église. Assemblée inaanjaka au tuseme assemblée haianjake aye.
cyangwa se tuvuge Ntabwo itorero ntabwo ritangiraga gute.
Ule tuseme assemblée inaanjaka
Aho kugira tuvuge ukuntu itorero ritangira,
tutasema ndio assemblée haianjake hayo.
Turavuga itorero ntabwo ritangiraga gutya cyangwa ntabwo ritangiraga gute.
Façon yenyewe unaanja haiko hivi ndio inaanjaka.
Ubwo uburyo Ntabwo ari gutyo bitangira.
Oh, mimi nilianja.
Wowe nje watangiye, wabitangiye gute?
Mungu awabariki.
Imana ibahe umugisha.
30 minutes nye balinipatia, kunakosa mode 3 minutes zenye na mimi napatia president.
Iminota 30 bampaye, irabura ibiri cyangwa itatu Nanjye nzisubije uwayoboye.
Bwana apewe sifa na amini ya kwamba kila mtu iko napata sehemu yake.
Ndatekereza ko buri wese yabonye umugabane we.
Mnajua maneno ya Mungu hawaizoe yake.
Amagambo y'Imana ntabwo bayamenyera.
Kila wakati maneno ya Mungu inakuwa mapya,
Buri gihe amagambo y'Imana ahora ari mashya.
Kila wakati.
Buri gihe.
Hawezi kusema mimi nazoea, Me inakuwa mapya, Na tunashukuru Mungu kwa ile.
Abavuga ngo ngenda bimenyeye. Bihora ari bishya. Kandi dushima Imana ku bw'ibyo.
Hebu tusimame.
Noneho twahaguruka.
Jésus revient, Alléluia.